Kwa nini maskini huwa na hudumu kuwa maskini? Naomba nianze kwa kulisoma andiko hili, kitabu cha Mithali ile sura ya 10 ule mstari wa 15. Mithali sura ile ya 10 ule mstari wa 15. Biblia inasema kwenye Mithali sura ile ya 10 ule mstari wa 15, anasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. Sikiliza hayo maneno vizuri. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, na uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Tukiligawa ile andiko kwenye vipengele viwili, kipengele cha kwanza tukaangalia hiyo mali ya mtu tajiri. Hilo neno hapo, mali ya mtu tajiri, mali ya mtu tajiri. Unaweza ukaona kuna mtu tajiri na kuna mali yake. Manake mali ni tofauti kabisa na mtu kuwa tajiri. Yaani mtu tajiri, bila sema mali ya mtu tajiri ni sawa na useme nguo ya mtu tajiri. Manake tunaweza tukamtofautisha mtu tajiri na mali yake, au tunaweza yani kwa haraka haraka tukawabainisha, ukaona mali ya mtu tajiri lakini pia ukamuona mtu tajiri. Kwa tafsiri nyingine kwenye ile andiko utagundua utajiri au maskini ni mtu kwanza, kabla ya hali ambayo mtu atakuwa anapitia au mazingira ambayo yatasababishwa na umaskini au utajiri. Ni mtu kwanza ndo anakuwa tajiri, alafu baadaye vitu ndo vinaanza kumfuata. Lakini pia hapa ni mtu pia yeye ndo anakuwa maskini, kwa sababu kuna sababu nitakuwekea hapo, alafu umaskini ndo unaanza kumfuata. Kwa hiyo kwenye ile andiko anasema mali ya mtu tajiri, maana yake tunaweza tukatofautisha mali na tukatofautisha mtu tajiri. Lakini pia kipengele cha pili anasema uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Unaweza kuona pia umaskini umewekwa pembeni. Anasema uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Maana yake umaskini umewekwa pembeni na mtu maskini amewekwa pembeni. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba utajiri ni mtu kwanza, ni hali, yani ni kile ambacho mtu anatakiwa kukiendeleza ndani yake, kukijenga ndani yake kabla mali hazijaja. Lakini pia umaskini ni unaanza ndani ya mtu kwanza kabla haijawa nje. Hatujaanza kuona labda mtu ana uwezo wa kukidhi mahitaji yake au ana uwezo wa kuendesha maisha yake. Kabla hatujaanza kuona hivyo, umaskini ni hali ya ndani kwanza. Na hapa ameiweka vizuri, amesema uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Lakini pia mali ya mtu tajiri, maanake tumetenganisha utajiri na mali tukaviweka mahali pawili tofauti. Kwa sababu kingine ni kwamba nitakuonyesha pia baadaye kwamba maskini anaweza akapewa mali lakini bado akaendelea kuwa maskini baada ya muda fulani. Kwa nini? Kwa sababu umaskini au utajiri sio vitu kwanza, ni mtu kwanza. Narudia tena, umaskini au utajiri sio vitu kwanza, ni mtu kwanza. Maanake ni mtu ndo anayeamua hali yake itakuwaje. Kabla ya kuitwa, kabla ya kuonekana kwamba huwezi kuendesha maisha yako, na kwa tafsiri nyingine kwamba utaitwa maskini, ni lazima watu wafike mahali, ni lazima ufike mahali pakuwa hivyo ndani kwanza. Kitabu cha Mithali 23 ule mstari wa 7, Mithali 23 ule mstari wa 7 anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake mambo ambayo tunayaona nje hayana uzito sana, hasa tunapotaka kumpima huyu mtu ni mtu aina gani. Zaidi sana tukitaka kumjua mtu ni mtu aina gani, tutamwangalia ndani. Na tunamwangaliaje ndani? Sikia mazungumzo yake, sikia mambo anayoongea, sikia maono labda alionayo, angalia maono alionayo, angalia bidii alionayo, angalia maarifa alionayo. Hiyo ndo inaweza kukuhakikishia huyo mtu atakuwa nani, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ni swala la muda tu. Kuna kipindi hapo katikati ambapo akiendelea na hicho anachokifanya, baada ya muda fulani atakuwa na matokeo. Sasa nirudi nikupe andiko jingine la mwisho ambalo nataka nikuonyeshe, hasa ambalo watu wamekuwa wanalitumia maskini, na mara nyingi maskini wanalitumia ile andiko kwa ajili ya kujitetea. Kitabu cha Mithali 22 ule mstari wa pili. Mithali 22 ule mstari wa pili. Biblia inasema tajiri na maskini hukutana pamoja. Tajiri na maskini hukutana pamoja. Alafu anasema Bwana ndiye aliyewaumba wote. Tajiri na maskini hukutana pamoja. Alafu anasema Bwana ndiye aliyewaumba wote. Watu wengi wakiliona ile andiko huwa wanasema Mungu ndo anayeamua utajiri au umaskini wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Mungu ndiye aliyewaumba matajiri na Mungu pia ndiye aliyewaumba maskini. Mungu ndiye aliyewaumba matajiri, Mungu ndiye aliyewaumba maskini. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaamini hata apambane vipi, yeye ataishia kuwa maskini tu. Kuna mtu mwingine kwa njia hii anaamini kuna watu wataendelea kuwa matajiri kwa sababu wameumbwa kuwa matajiri. Kuna mwingine anaamini kwamba utajiri ni kwa ajili ya watu fulani. Kwa mfano yeye anaamini kwamba mtu akizaliwa kwenye familia ambayo ana uwezo wa kiuchumi ya kitajiri, tayari huyo mtu amekuwa tajiri. Na yeye kwa sababu amezaliwa kwenye familia ambayo hata shule yenyewe ilikuwa ni shida kupelekwa shuleni, anafikia mahali pa kuamini ya kwamba yeye hakuumbwa kwa ajili ya utajiri. Ni uongo. Ile andiko ngoja nikuwekee vizuri ulielewe kuanzia leo. Anasema Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili, sio aliyeumba hali zao, si aliyeumba umaskini wala utajiri. Biblia haijasema Bwana aliumba umaskini na utajiri. Biblia inasema Bwana ndiye aliyewaumba hao watu. Maana yake aliwaumba watu na watu ndio wakaumba maisha wanayoyataka. Narudia tena, utajiri au umaskini ni matokeo ya uumbaji wa mtu, lakini mtu ni matokeo ya uumbaji wa Mungu. Kutoka kwenye ile andiko utajifunza hicho kitu, utagundua kwamba Mungu aliwaumba watu. The Lord is the maker of them all. Not the, Mungu sio muumbaji wa hali zao. Mungu sio muumbaji wa umaskini au utajiri wao. Mungu ni muumbaji wa hao watu wawili. Huwezi ukaniambia Mungu amekukusudia wewe uwe maskini alafu akakuweka kwenye dunia ile ile ambayo matajiri wanakaa. Ni uongo. Maana yake kama Mungu angekuwa amekusudia umaskini, asingekuweka kwenye dunia ile ile ambayo matajiri wanakaa. Lakini jambo la pili, huwezi ukaniambia Mungu amekuumba uwe maskini alafu akakuweka kwenye dunia ambayo ameficha utajiri na rasilimali zake humo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 ule mstari wa kwanza. Na Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Maana yake Mungu amekuweka kwenye mali zake. Yaani huwezi ukasema eti Mungu amekuumba uwe maskini alafu akakuweka kwenye mali zake, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Anasema pia dunia na wote wakao ndani yake ni mali yake. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba utagundua umaskini sio zao la Mungu wala utajiri. Hivi vyote ni watu yani ni wao wameamua kuelekea upande upi. Kila mmoja anaweza kawa ana sababu zake. Na nitakueleza moja ya sababu kwa nini maskini wanadumu na waendelea kuwa maskini. Kuna katabia fulani ambako wanako na hako ndo kanafanya umaskini wao unaanzia hapo. Lakini nataka pia nivunje ile dhana ya kwamba utajiri sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kuna mtu anaamini ya kwamba utajiri, masuala ya utajiri, fedha, hasa ukishakuwa mtu wa Mungu, wewe inatakiwa uwe maskini kama Lazaro ili uende mbinguni kama Lazaro alivyoenda mbinguni. Hivyo kuna watu wanaamini ukiwa labda na utajiri ndo sasa shetani anakuwa karibu kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kila mtu ana sababu zake. Wengine wanatumia na maandiko kwamba ni ngumu tajiri kuingia mbinguni. Biblia ilisema ni ngumu kwa mtu anayetegemea mali kuingia mbinguni, lakini pia haijasema ni rahisi kwa maskini kuingia mbinguni. Kwa hiyo unapodili pia nayo maandiko, huwe unajua pia haijasema ni ngumu kwa tajiri alafu ni rahisi kwa maskini. Ilisema ni ngumu kwa mtu anayetegemea mali. Na nirudi sasa nyuma kidogo nikujengee msingi ili uone. Jambo la kwanza, Mungu wetu tunayemuongelea ni tajiri. Ni tajiri kwa sababu mali zote zilizoko duniani na zilizoko mbinguni na zilizoko mahali popote hazijaumbwa na shetani. Shetani hajaumba dhahabu, shetani hajaumba almasi, shetani hajaumba madini aina yote, shetani hajaumba chochote, chochote shetani hajaumba. Na ukiona shetani anatengeneza kitu, anatengeneza kutoka kwenye vile ambavyo Mungu ameshavitengeneza. Shetani yeye mwenyewe ameumbwa, yani yeye mwenyewe ni zao la uumbaji wa Mungu. Kwa tafsiri yake ni nini?
Kama Mungu haiwezekani akaumba dhahabu. Na kumbuka ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, kila alipokuwa anaumba Mungu alikuwa anafanya evaluation, alikuwa anapima uumbaji wake, na Biblia inasema aliona kila kitu kuwa ni chema. Mwanzo 1:31 Biblia inasema kila kitu Mungu alichokiumba, anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Maana yake dhahabu ambazo Mungu alizifanya, madini ambayo Mungu aliyaweka, vyovyote ambavyo Mungu alivivumbua vikae kama mali, Mungu aliona ya kuwa ni chema sana. Kila alichokiumba Mungu aliona ya kuwa ni chema sana. Na kwa tafsiri nyingine, kama ni chema, kinafaa kutumika. Lakini jambo lingine nimekwambia kila mali iliyoko duniani imeumbwa au ni zao la uumbaji wa Mungu. Kitabu cha Hagai ile sura ya pili, Hagai ile sura ya pili, Hagai anatuwekea kitu hapo kidogo. Hagai ile sura ya pili ule mstari wa 8. Na Mungu kwenye masuala ya fedha hana mchezo. Hagai sura ya pili ule mstari wa 8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni sikiliza, Mungu anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Yaani kwenye hilo eneo Mungu ni Bwana wa majeshi. Kwenye hilo eneo la fedha Mungu hana mchezo kabisa. Yaani kwenye hilo eneo ni Bwana wa majeshi, sio Bwana wa rehema. Kwenye hilo eneo sio Bwana wa rehema, ni Bwana wa majeshi. Na tukisema Bwana wa majeshi, maana yake pia Mungu atakuwa anasimamia kanuni. Maana yake asiyezingatia kanuni hilo eneo Mungu yuko kijeshi jeshi kwenye hilo eneo. Yaani hayaongozwi na huruma huruma. Kwenye hilo eneo Mungu aendeshe na huruma huruma. Maana yake kuna vitu usipovizingatia kwenye utajiri, Bwana wa majeshi atakuadhibu. Kwa sababu hauchukui mali yake kama kuna kanuni fulani haujaipatia. Kumbuka maisha ni mchezo wa kanuni. Narudia tena, maisha ni mchezo wa kanuni, na kanuni unayopatia ndio inayokuletea matokeo kwenye maisha. Kwa mfano, ili uende mbinguni ni swala la kanuni. Inabidi umpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yaani hata Mungu akitaka kusaidia, hawezi kusaidia kwenda mbinguni bila kumpokea Yesu. Hawezi kusaidia. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo limeshawekwa, ni kanuni ambayo imeshawekwa kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumwamini moyoni mwako kuwa ni Bwana, utaokoka. Maana yake ni kanuni, na kupitia hiyo kanuni, yoyote atakayeifuata hiyo kanuni anapata matokeo yaliyokusudiwa, ikiwemo hiyo kwenda mbinguni. Kwa hiyo hata mambo mengine ya fedha, mambo mengine ya afya, mambo mengine ya ndoa ni principle, ni kanuni ambazo ukizijua na ukazifanyia kazi vizuri zitakupa matokeo. Na ndio maana unaweza ukaona Mungu ni Bwana wa majeshi kwenye hilo eneo, lakini kuna watu hawamwabudu Mungu ila wanazo mali. Ukiwachunguza wale watu vizuri utagundua kuna kanuni wanazizingatia. Lakini pia utagundua kuna watu wana Mungu ila hizo mali pia hawana. Kwa nini? Kwa sababu haitoshi tu kuwa na Mungu. Jambo la pili, lazima uchukue hatua ya kuzifuata kanuni ambazo zinakuongoza kwenda kwenye utajiri na mali. Kama ambavyo kuna njia ya kwenda mbinguni. Biblia inasema njia ile ni nyembamba ya kwenda mbinguni. Yaani kwenda mbinguni kuna njia, ndivyo ambavyo pia kwenda kwenye utajiri kuna njia. Kuna vitu Mungu anaweza kufanya ili kusaidia uinuke kiuchumi, lakini kuna mambo pia Mungu atakuachia wewe ufanye ili na wewe pia uinuke kiuchumi. Kwa hiyo narudi hii Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Mungu anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Angalia, Mungu anamiliki fedha, anamiliki pia dhahabu. Na hilo neno fedha sio hizi 10,000, 3,000, 5,000, hapana. Hilo neno fedha ni silver, ni aina ya madini. Na hapa Mungu alikuwa anaongelea hivi vitu kwa kama madini, fedha na dhahabu. Hivi ni vitu ambavyo vinawakilisha utajiri. Fedha, dhahabu ni vitu ambavyo vinawakilisha utajiri. Na unapopatia kanuni unauvuta utajiri. Utajiri ni kama chuma na kanuni ni kama sumaku. Ukiwa na kanuni unakuwa na sumaku, itavuta vitu vinavyofanania na hiyo kanuni. Maanake utavuta vitu vya chuma. Yaani, au kwa tafsiri nyingine ni kwamba hatufuati utajiri, ila kuna mazingira tukitengeneza utajiri unakuja. Ndivyo ambavyo pia sumaku, kuna mazingira ikitengenezewa inavuta vitu vyenyewe. Yaani utajiri tunatakiwa kuuvuta.
Kuuvuta, sio kuufuata, kwa sababu ukiufuata utakuwa mtumwa wa mali, utakuwa mtumwa wa vitu. Na kumbuka mali ni bwana, mali anaitwa bwana, maana yake ni kitu ambacho kina mamlaka rohoni, kina uwezo wa kumwendesha mtu. Sasa mali anatakiwa kukufuata na sio yeye kumfuata, ila ili akufuate lazima umtengenezee mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niongezee pia andiko jingine ili uone kwamba pia Mungu ni tajiri. Yaani ninakazia hapo, Mungu ni tajiri. Mungu sio maskini wala ajihusishi kabisa na umaskini wa aina yoyote. Kile kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 24, Zaburi 104 mstari ule wa 24, Zaburi 104 ule mstari wa 24 anasema, E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako. Alafu anasema kwa hekima umevifanya vyote pia. Alafu anasema dunia imejaa mali zako. Dunia imejaa. Yaani wewe unaweza usizione na unaweza kuwa unapigika na maisha kweli kweli, lakini eti Mungu anasema mpaka sasa hivi tunavyoongea dunia imejaa mali zake. Na kuna kautaratibu pia kwa kuzihamisha hizo mali kutoka ziwe za Mungu kuja ziwe za kwako, kwa sababu amesema imejaa mali zake. Maana yake moja ya njia pia baadaye tutaiongelea ni hiyo, kuwa na mahusiano na mwenye mali, kuwa na mahusiano na mwenye mali, kuwa na mahusiano na mwenye vitu kabla ya kuanza kuvitafuta vitu. Kwa hiyo Mungu anasema hapa duniani amejaza mali zake. Kwa hiyo kama ulikuwa unatafuta sababu ya kuwa maskini, umeshashindwa tayari, kwa sababu mahali ulipowekwa ni mahali ambapo Mungu ameficha utajiri wake. Kama ulikuwa unaangalia familia uliyotokea, tayari bado umekosea, kwa sababu ulipo ni kweli familia uliyotokea sio tajiri, lakini mahali ulipo sasa hivi ndo mahali ambapo Mungu ameficha mali zake. Mungu ameweka hazina zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeongea kwa habari ya Mungu ni tajiri, na kwa tafsiri nyingine ni kwamba unaweza ukaona pia kama Mungu ni tajiri na bado ni mtakatifu, inawezekana pia kuwa tajiri na ukatunza utakatifu. Yaani Mungu ni tajiri na bado ni mtakatifu, hajawahi kucompromise mambo. Maana yake inawezekana pia ukawa tajiri na bado ukawa mtakatifu. Lakini tuangalie pia kitu cha pili. Mungu ni kweli ni tajiri. Je, anataka watu wawe matajiri? Kwa sababu inawezekana kuna vitu kwa mfano ambavyo Mungu ni vya kwake tu, hivyo haruhusu watu kufanyiwa au haruhusu watu kuwa navyo. Kwa mfano ibada au kuabudiwa. Mungu anataka aabudiwe yetu. Biblia inasema utukufu wake hatampa mwingine. Maana yake linapokuja swala la ibada, swala la ibada ni kwa ajili ya Mungu tu. Mungu anataka kuabudiwa. Mungu anataka kusifiwa. Mungu anataka hivyo anataka tumsujudie yeye peke yake. Anataka tumwamini yeye kuliko vyote. Anataka tumtumainie yeye. Mungu, kuna vitu Mungu anataka tuvifanye kwake. Cha kwanza hicho, Mungu anataka kuabudiwa. Cha pili, anataka tumtumaini yeye. Napenda andiko moja anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na mawazo yako yatathibitika. Nadhani Mithali 16 mstari wa kwanza. Mithali 16 mstari wa kwanza. No, Mithali 16 mstari wa 3 anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yote yatathibitika. Kuna kakitu hapa nilikuwa nakataka, anasema ni kama vile umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mahali pengine kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 kuanzia mstari wa 5 amesema alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu na anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Alafu mstari wa 7 wa 8 pale anasema abarikiwe mtu yule ambaye anamtegemea Bwana. Maanake kuna baraka katika kumtegemea Bwana. Kuna mambo ambayo Mungu ameyaruhusu yawepo, lakini ni kwa ajili yake tu, sio kwa ajili ya mtu yoyote. Ngoja tusome kitabu hichi cha Yeremia 17 mstari wa 5 anasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Maanake Mungu anataka, kama ni issue ya kutegemewa, Mungu anataka ategemewe yeye tu. In fact hata kuna vitu Mungu amekupa ni kweli kabisa ni vizuri na vinakusaidia kwenye maisha, lakini bado Mungu hataki vitegemee.
Mithali sura ya 3 mstari wa 5, Mungu anasema usizitegemee akili zako. Usizitegemee akili zako. Maana tumepewa, kuna vitu tumepewa kuvitumia lakini hatujapewa kuvitegemea. Tumeambiwa tutumie akili wala tusitende dhambi, lakini tusizitegemee akili. Na kingine hapa anasema pia tusiwategemee watu. Mungu anaweza akakuinulia mtu wa kukusaidia kwenye maisha, ila Mungu hataki umtegemee. Kumtegemea maana yake ni ile hali unafikia mahali, yani unaamini kwamba huyo, kwa sababu ya huyo mtu, yani huyo mtu akiwepo wewe upo. Yaani unaamini huyo mtu asipokuwepo wewe haupo. Yaani unaamini kama vile huyo mtu ndo ameabeba maisha yako yote. Yaani yeye ndo anaweza kuamua nini kitokee na nini kisitokee kwenye maisha yako. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unakuwa umempa nafasi ya Mungu. Na ukifanya hivyo, kwanza Mungu atakulaani, lakini pili utamuingiza huyo mtu amemfanya kama Mungu. Maana yake atakuwa anashindana na Mungu wa kweli. Kwa tafsiri nyingine vita itainuka hapo katikati. Alafu pia anasema amtegemeaye mwanadamu, maana yake amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hilo isikilie hicho kizuri, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana yake katika kuwategemea wanadamu kuna kujaribiwa kumwacha Bwana. Na ndio maana Mungu hataki wategemee wanadamu. Maana yake namna pekee ya kuendelea kushikamana na Mungu ni kuendelea hapo tayari umaskini umeshaingia. Kutegemea mwanadamu, mwanadamu ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba usitegemee uumbaji wote wa Mungu, hata malaika usiwategemee. Kuna vitu unapewa vitumie lakini hatuvitegemei. Mfano anaweza wakakwambia kuna mwingine hapa alipo ananisikiliza ana bima ya afya. Kwa hiyo yeye imani yake kubwa ameiweka kwenye bima ya afya, kwamba akiumwa bima itamsaidia. Kuna vitu vinaweza vikawa vimebeba aina fulani ya msaada lakini haupaswi kuvitegemea. Unaweza ukawa mwingine anaamini kwa sababu ana hela iko benki, anaamini hata ikitokea majanga kwenye wiki nzima mimi nitakuwa salama. Ukiwa mtu wa hivi, Mungu atakivunja hicho kiburi chako kwa kukuonyesha wakati mwingine kwamba hata ulivyo navyo haviwezi kukusaidia. Alafu anasema hataona yatakapotokea mema. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unapowategemea wanadamu, Mungu anaachilia upofu, hautayaona mema. Na in fact haya mema utajiri umo ndani yake, kwa sababu utajiri tumeongelea, kuna mali za Mungu ziko kwenye utajiri ambao mwanzoni Mungu aliumba akasema, akaona ya kuwa kila alichokiumba ni chema sana. Kwa hiyo hutaona mali za Mungu, hutaona fursa ambazo Mungu anataka kuziachilia kwako, hutaziona. Hutaziona. Na kama ambavyo huwezi kuangalia chini huku unaangalia juu kwa wakati mmoja, yani uangalie juu huku unaangalia chini, kama ambavyo huwezi kuangalia juu huku unaangalia chini kwa wakati mmoja, maana yake ukimwangalia mwanadamu huwezi kumwangalia Mungu, na ukimwangalia pia Mungu utajikuta huwezi kuangalia wanadamu. Alafu anasema katika nchi ya chumvi isiyo, watu watakukimbia. Ukianza kumtegemea Mungu watu watakukimbilia. Biblia inasema Yesu aliamka asubuhi na mapema, Marko 1:35, akaenda mahali pasipokuwa na watu. Mstari wa 36 anasema Petro akamjia pamoja na wanafunzi wengine wakamwambia, Mwalimu, watu ukiwakimbilia watu, watu watakukimbia. Kwa sababu watu hawapendi watu ambao ni ombaomba, watu ambao wanawalalia sana. Ila ukimkimbilia Mungu watu watakukimbilia. Nisikilize tena, ukiwakimbilia watu, watu watakukimbia. Ukimkimbilia Mungu watu watakukimbilia. Tafute mtu yote aliyemkimbilia Mungu, watu walimkimbilia. Mtafute mtu yote aliyekimbilia watu, watu watakuchoka tabia yako, kwa sababu kila akikuona ajua huyu atataka hela ya vocha, huyu sasa hivi ninavyomuona hivi atataka hela ya chakula hapa. Watu watakuchoka. Namna ya kuhakikisha watu hawakuchoki, mkimbilie Mungu sana, kaa na Mungu sana, mtafute Mungu sana, mtegemee Mungu sana, na watu watakujia. Mstari wa 7 anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sikiliza sifa zake. Mstari wa 8 anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Anasema hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Maana yake ni mtu ambaye ana uhakika na kesho yake. Ana uhakika na kesho yake. Anasema bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Kwa nini? Kwa sababu utoshelevu wake unatoka kwa Mungu. Watu wa Mungu, utoshelevu wetu hautoki kwenye vitu, utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Anasema pia wala hautaacha kuzaa matunda. Kuzaa matunda maana yake ni kuwa na matokeo. Moja ya njia leo nataka tuivunje ya umaskini. Kwa nini unaendelea kuwa maskini? Ni kwa sababu hujamtegemea Mungu. Kuna watu umewaweka kwenye nafasi ya Mungu na Mungu ukamuondoa kwenye maisha yako. Kuna watu umewapa nafasi ya Mungu na Mungu umemuondoa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa nilikuwa nasema kwa habari ya kwamba je, tuone, je, Mungu kweli anataka kufanikisha watu? Kwa sababu tumeona kuna mambo ambayo Mungu anayo ni kwa ajili yake tu, kama hiyo kuabudiwa, kutegemewa, ni vitu ambavyo ni kwa ajili yake tu. Tuone Mungu anataka afanikishe watu. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, wa 18. Sura ya 8 mstari wa 18. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 8, acha nikusomee hapo mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Hebu tusome tena vizuri. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Hilo neno Mungu wako lazima pia uwe na mahusiano naye kwanza. Yaani sio awe Mungu wetu. Yaani afike mahali umempata mpaka amekuwa Mungu wako, kama ambavyo Ibrahimu alitembea naye. Biblia inasema alifika mahali akaitwa Mungu wa Ibrahimu. Isaka naye alivyokuja, Isaka naye hakutembea na Mungu kama Mungu wa Ibrahimu. Yaani alitembea na Mungu mpaka Mungu akawa kwake, akaitwa Mungu wa Isaka. Tembea na Mungu mpaka ujimilikishe. Yaani Mungu watu wakimwangalia, kuna watu leo utakuta kanisani wanaomba, sio vibaya, lakini wanaomba kupitia mtu ambaye alitembea na Mungu mpaka Mungu akajimilikisha huyo mtu. Mungu wa Elia ujibuye kwa moto. Ni kweli kabisa huyo Mungu wa Elia, lakini Elia alimtafuta mpaka akawa kwake. Mtafute Mungu kiasi kwamba inafika mahali Mungu anakuwa kwako. Moja ya kitu kabisa nataka ujiwekee kama unataka kutoka kwenye umaskini jumla, cha kwanza kabisa, kwa sababu ukimpata Mungu, utajiri wetu wa kwanza ni Mungu. Napenda kuna andiko liko kwenye Mithali, kwenye Ayubu, anasema Bwana ni fedha yako teule, ni fedha yako teule, ni fedha teule. Maana yake Mungu ndio utajiri wetu wa kwanza. Yaani unapoongelea utajiri, utajiri wetu wa kwanza ni Mungu. Utajiri wetu wa kwanza ni Mungu. Kitabu cha Ayubu, nataka nikutafutie andiko hapa kwenye Ayubu, anaongea kwa habari ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ayubu 22:25.
Ayubu 22:25. Ayubu 22:25, tusome wote kwa pamoja tuone anasemaje. Ayubu 20, yes. Oh my Lord, my God. Anasema naye Mwenyezi atakuwa nini?
Hazina yangu.
Atakuwa nini? Atakuwa nini? Hazina yako. Alafu anasemaje? Atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Maana yake utajiri wa kwanza unaohitaji sio wa dhahabu. Utajiri wa kwanza, yani in fact kama mtu ana utajiri mwingine na hana huu, huyo mtu sio tajiri. Ila huyo mtu ana vitu. Utajiri wa kwanza ambao unauhitaji ni utajiri wa Mungu. Ujae Mungu. Na ndio hiyo ujae Mungu mpaka Mungu afike mahali amekuwa kwako. Mungu, ukitembea na Mungu mpaka Mungu akawa wa kwako, Mungu atahakikisha vitu vyake vinakuwa vya kwako. Mali zake zinakuwa za kwako. Watu wake wanaanza kuwa kwako. Anasema kwa maana nimekupenda na umekuwa thamani machoni pangu, nitatoa watu kwa ajili yako, mataifa kwa ajili yako. Yaani ukitembea na Mungu sana mpaka ukafika mahali Mungu kwako akawa ni hazina fulani. Umetembea na Mungu mpaka unajua hilo neno hazina ni kama akiba fulani. Anasema Mwenyezi atakuwa ni hazina yako, ni akiba fulani. Ni mtu ametembea, yani mtu amemgeuza Mungu kuwa ndo akiba yake. Akiba ni kwa ajili ya kesho. Maana yake unatembea na Mungu mpaka unajaa Mungu kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kesho kutwa, kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya uzao wako. Alafu anasema Mungu atakuwa ni fedha ya nini? Ya thamani. Kwa Kiingereza anasema the Almighty shall be thy defense. Alafu anasema and thou shall have a plenty of silver. A plenty of silver. Ila ninachokipenda hapo ni kwamba jambo zuri hapo ni kwamba utajiri wa kwanza unaohitaji ni Mungu. Uwe tajiri wa uwepo wa Mungu. Uwe tajiri wa nguvu za Mungu. Ngoja tena tuchambue hapo. Ngoja tena tuchambue hapo. Kwenye tunaposema mtu uwe tajiri wa Mungu kwanza, kuna jambo cha kwanza kabisa ni uwe tajiri wa uwepo wa Mungu.
Kwa sababu huwezi ukatenganisha uwepo wa Mungu na mafanikio ya mtu. Huwezi ukatenganisha uwepo wa Mungu na mafanikio ya mtu. Kwa tafsiri nyingine niweke uwepo wa ukiroho na mafanikio ya mtu. Aidha ukiroho upande wa giza au ukiroho upande wa nuru. Maana ukiroho upande wa Mungu au ukiroho upande wa giza. Huwezi ukatenganisha mafanikio ya mtu na ukiroho wake. Biblia inasema kwenye Mwanzo 39 mstari wa 2 mpaka wa 4. Mwanzo 39 mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Sikiliza, Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Kwa Kiingereza anasema and the Lord was with Joseph and he was a prosperous man. Alikuwa ni mtu aliyefanikiwa. Hatuambiwi and gold and silver was with Joseph and he was a prosperous man. Hatuambiwi dollar was with Joseph, dollars, millions of euros was with Joseph. Hatuambiwi ni mamilioni ya fedha, maburungutu ya hela. Yaani nitumie hilo jina la Kiswahili hicho. Hatuambiwi ni maburungutu ya hela yalikuwa na Yusufu, na Yusufu akawa mtu aliyefanikiwa. Tunaambiwa ni Mungu alikuwa na mtu, na mtu ndo akafanikiwa. Kwa hiyo anasema naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Yaani mbali na kwamba alikuwa kijakazi, lakini alifanikiwa akiwa chini ya nyumba ya mtu. Na mstari wa 3 anasema bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Maana yake uwepo wa Mungu utafanya nini? Utamlazimisha Mungu afanikishe mambo yako. Basi. Na utajiri ni mambo yako kufanikiwa. Yaani utajiri ni wewe kufanikiwa, ni wewe kufanikiwa. Biblia inatumia hilo neno mafanikio, anasema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Na roho yako kufanikiwa ni kuwa na mahusiano na Mungu kwanza. Zaburi 1 mstari wa 2 na wa 3 anasema mtu ambaye anamcha Bwana atakuwa ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao jani lake halinyauki, unaozaa matunda yake kwa wakati wake, na kila analolitenda huyu mtu linafanikiwa. Maana yake uwepo wa Mungu utahakikisha unafanikiwa kwenye jambo lote. Yaani hata wewe ukitia hela yako kwenye biashara ambayo mwingine angetia hela isingepata chochote, Mungu analazimika kufanikisha. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukimpata Mungu umepata mafanikio, lakini pia umepata kitakachokufanikisha na kitakachofanikisha kazi zako, kitakachofanikisha mambo yako. Kumbe cha kwanza unachokihitaji ili ufanikiwe sio elimu kwanza, japo elimu ni kitu kizuri. Sio mtaji mkubwa kwanza, sio wazo kubwa. Wazo kubwa litakuja Mungu mkubwa ukimpata. Ni kumpata Mungu kwanza, mpate Mungu kwanza. Ayubu kama mtu ambaye alikuwa ni tajiri, moja ya kitu anawahimiza watu, anasema mjue sana Mungu, mjue sana, na ndipo mema yatakavyokuja. Sio wewe utayaendea. Nilikwambia kuna kiwango ukimwendea Mungu vitu vinaanza kukujia. Yaani kuna kiwango ukimwendea Mungu au ukimwendea Mungu, watu na vitu wanaanza kukujia. Ayubu anasema mjue sana Mungu, alafu ndipo utakapokuwa na amani na mema ndivyo atakavyokujia. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unafanya mtu anastawi. Labda ngoja nikuongezee andiko jingine. Ngoja nikuongezee andiko jingine uone pia kitu kingine ambacho uwepo wa Mungu unafanya. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 26 ule mstari wa 5. Tumwangalie ndugu mmoja anaitwa Josia. Anaitwa aya. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 ule mstari wa 5. Anasema akajitia nia amtafute Mungu siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Huyu ndugu, moja ya kitu kitakusaidia umjue Mungu kwa wepesi ni kuambatana na watu wanaomjua Mungu. Huyu ndugu alifanikiwa kwa sababu Uzia alifanikiwa kwa sababu Uzia alifanikiwa kwa sababu alimtafuta Mungu wa chini ya mtu ambaye alikuwa na maono ya Mungu. Yaani alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anaelewa mambo ya Mungu, anaufahamu na mambo ya Mungu. Na anasema na muda alipomtafuta Mungu Bwana. Hebu tusome wote kwa pamoja hicho kipengele cha mwisho. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Naomba tusome tena, naomba tusome hicho kipengele tena, naomba tusome hicho kipengele tena wote kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Twende tena. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Maana yake muda unaowekeza kwa Mungu ndio muda wako Mungu anaurudisha kwenye kama mafanikio. Anasema na muda alipomtafuta Bwana, anasema Mungu alimfanikisha. Maana yake Mungu atakufanikisha kulingana na muda uliowekeza katika kumtafuta. Au kiwango na kipimo cha mafanikio utakayokuwa nayo kinaendana na muda unaowekeza katika kumtafuta Bwana. Na Mungu amesema tumtafute maadamu anapatikana. Tumtafute maadamu anapatikana. Yaani ni uhakika. Unaweza ukatafuta dhahabu usipate, lakini Mungu ameweka uhakika umtafute maadamu anapatikana. Anapatikana. Kwa hiyo muda unaowekeza kwenye kumtafuta Mungu ndio Mungu ataupunguza huo muda, ataupunguza huo muda kwenye eneo ambalo ungetoka jasho sana ili ufanikiwe. Mungu anapunguza muda wa kutoka jasho unapoongeza muda wa kukaa naye. Yoyote ambaye aliwekeza muda mwingi na Mungu, Mungu alimpunguzia muda kwenye kutafuta vitu au kufanikiwa. Yaani in fact unafanikiwa kwa wepesi kama unawekeza muda mwingi na Mungu. Narudia tena, unafanikiwa kwa wepesi kama unawekeza muda mwingi na Mungu. Yoyote ambaye anampa Mungu muda mwingi katika siku yake, Mungu atahakikisha huyo mtu atumii muda mwingi katika kufanikiwa. Tunaenda pamoja, watumishi wa Mungu. Tumesema yoyote ambaye anawekeza muda mwingi na Mungu, Mungu anamsaidia kwa kumpunguzia muda ambao angeutumia kwa ajili ya kuhakikisha anafanikiwa kiuchumi. Na sasa uwepo wa Mungu kitu kingine ulifanya. Twende mstari wa 6. Twende mstari wa 6, naomba tusome tena wote kwa pamoja mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mstari wa 7 ndo naupenda. Anasema Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Wameuni. Na mstari wa 8 anasema na Waamoni wakampa Uzia zawadi. Alimtafuta Mungu, watu wakamletea nini? Zawadi. Na hizo zawadi tunaongelea, hatuongelei kadi zile unaletewa kadi happy birthday to you. Kuna wengine wanasubiria tarehe 14 Februari aletewe kadi ya mtu anayempenda. Wewe unasubiria kadi. Hizi zawadi zinazoongelewa hapa ni vitu vya maana, ni hazina, ni dhahabu, ni utajiri watu walileta. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukimtafuta Mungu, watu watakutafuta waanze kukupa vitu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayemtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu sana, utarudi na masuluhisho. Kuna hekima utarudi nayo ambayo watu wanahitaji. Kuna uwepo wa Mungu utakuja nao ambao watu wanauhitaji. Kuna upako wa masuluhisho utakuja nao ambao watu wanauhitaji. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba watu huwa wanajua ni either ukitoa ni utoe kitu upokee kitu, au upokee kitu alafu baadaye urudishe kama zawadi. Uzia alikuwa amejaa uwepo wa Mungu kiasi kwamba watu wanamletea zawadi. Anatatua machangamoto yao, watu wanamletea zawadi. Lakini jambo lingine nataka ulione mstari wa 7, anasema Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti. Kwa sababu tafsiri nyingine ni kwamba uwepo wa Mungu unakusaidia juu ya kila upinzani utakaokutana nao. Unapoupata kwanza uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unakusaidia juu ya kila upinzani utakaokutana nao. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba yoyote atakayeinuka kinyume na wewe, vita inakuwa sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Mungu apiganii watu wasiomtafuta. Wasiomtafuta inabidi mjipiganie. Ila Mungu anapigania watu wanaomtafuta ili ahakikishe wale watu wanabakia kwenye assignment moja ya kumtafuta na yeye anawapigania. Lakini jambo lingine ambalo uwepo wa Mungu utalifanya kwako ni huu mstari wa 8 huu. Anasema Waamoni wakampa Uzia zawadi, alafu anasema likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri. Maana yake Mungu atakuza jina lako. Jina lina tafsiri kile ambacho umekibeba ndani, vipawa ulivyobeba ndani, kusudi uliobeba ndani, karama uliobeba ndani, viwekezo uliobeba ndani. Mungu anasema kati ya kitu atafanya ni kwamba atalikuza jina. Kulikuza jina kwa tafsiri nyingine ni kwamba analifanya jina lako liende, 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 liende. Na mtu yoyote ambaye jina lake linaenda, kwa tafsiri nyingine Bidhaa zake zinawezekana ndo zinaenda, tunaziongelea hapo. Tunaongelea nini? Ujuzi wake unaenda, nyimbo zake zinaenda, vitabu vyake alivyoandika vinaenda. Maana yake jina lako linaenda na kazi zako. Kama ambavyo jina la Yesu linaenda na kazi zake. Ukilitaja jina la Yesu pepo wanatoka, wagonjwa wanapona. Ukitumia jina la Yesu kuna kazi zinafuatana na jina. Ndivyo ambavyo anaposema jina lake likaenea, maana yake kazi zako zinaanza kuenea. Chochote unachokifanya kinaanza kuenea, na sio wewe unaeneza, ni Mungu anayehusika katika kukueneza. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukimtafuta Mungu, Mungu atakutangaza. Narudia tena, ukimtafuta Mungu, wewe unachokifanya mtafute Mungu akutangaze. Narudia tena, mtafute Mungu akutangaze. Mara ya mwisho tena, mtafute Mungu akutangaze. Kazi, in fact, kazi ya kujibrandi haikuwa ya mtu, ilikuwa ni kazi ya Mungu anayopaswa kufanya kwa mtu, ila ni huyo mtu amtafute Mungu. Tafute Mungu, alafu Mungu anaanza kukubrandi. Luka sura ya 3 mstari wa 21. Nikuonyeshe kitu kingine, alafu nitarudi hapa kwenye Mambo ya Nyakati. Nikuonyeshe watu waliomtafuta Mungu na Mungu akawafanyeje? Akawabrandi, Mungu akawatangaza. Luka sura ya 3 mstari wa 21 na wa 22. Anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, naye Yesu amebatizwa. Maana yake wote tunaona wamefanyiwa kitu kimoja, ni nini? Ubatizo. Wote wamefanyiwa kitu kimoja kinaitwaje? Ubatizo. Hebu turudie tena, wote wamefanyiwa kitu kimoja kinaitwaje? Ubatizo. Tuseme ubatizo ni biashara. Kwa hiyo kila mmoja ana biashara. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ikawa watu wote walipoanza biashara na Yesu naye ameanza biashara. Ikawa watu wote walipoanza huduma na Yesu naye ameanza huduma. Ikawa watu wote walipoweka chochote, watu wote walipotunga nyimbo wakaimba na Yesu naye akaanza kuimba. Ikawa watu wote walipoanza kuandika vitabu na Yesu naye akaanza kufanyeje? Kuandika vitabu. Alafu anasema, angalia kinachofuata. Anasemaje? Naye anaomba. Kilichotokea nini? Mbingu zilifunuka. Maana yake Yesu aliwazidi wengine kwa wote walikuwa na kitu kinachofanana ubatizo, lakini Yesu aliwazidi kwenye maombi. Biblia inasema naye anaomba. Na alipoomba mbingu zilifunuka. Twende mstari wa 22. Anasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake mfano wa kiwiliwili kama ua. Anasema sauti ikatoka mbinguni ikisemaje? Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe. Mtafute Mungu akutangaze. Na matangazo ya Mungu, Mungu atayafanya. Yaani kwanza hapa mbingu, ile mbingu kufunuka, usifikiri mbingu zilikuwa zinafunuka tu hivi, kasi kasi zilikuwa nyingi. Mungu atatengeneza matukio ambayo mwisho hayo matukio atakutangaza. In fact leo Mungu anaweza, leo unaweza usione mbingu zimefunguka alafu uone Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ila Mungu atatengeneza tukio na kupitia ile tukio atakupa wewe hekima ya kutatua hilo tukio na wewe unainukia kutokea hapo. Mungu atamleta Goliati, alafu atakufundisha wewe Daudi machungani namna ya kushindana na majitu. Alafu siku Goliati ambapo watu wameshindwa, wamefikia mwisho, ndo anakupeleka kwenye vita. Mungu atatengeneza tukio linaitwa miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Alafu wewe kama Yusufu atakupeleka. Mungu ataleta ndoto ambayo hiyo ndoto ni yeye ameileta na tafsiri anayo, lakini ataileta hiyo ndoto na atafanya wengine wote washindwe kuitafsiri, alafu atakupeleka kama Danieli. Najaribu kusema nini? Mungu anaweza akakutangaza kupitia matukio. Atatengeneza matukio na hayo matukio yatatumika kukutangaza. Kwa hiyo Mungu alimtangaza Yesu. Na hata ukiendelea kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 28 na kuendelea, Biblia inasema Yesu tena wakati mwingine alipokuwa tena anaomba, anasema mbingu zikafunguka wakati wakiwa na Petro, Yohana na Yakobo. Alafu Mungu akamtangaza akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na safari hii Mungu anaongezea kitu kimoja, anasema msikieni yeye, someni vitabu vyake, sikilizeni nyimbo zake, nunueni vitu vyake anavyouza. Na hii ilitokea sura ya 3 Mungu alimtambulisha. Ila Mungu hakuweka demand wamsikilize. Wamsikilize. Ila Mungu alimtambulisha. Yaani sura ya 3 Mungu alimtambulisha. Lakini sura ya 9 ya Luka, sura ya 9 ule mstari kuanzia ule mstari wa 28 utaona Yesu anang'aa, anasema alipokuwa katika kusali sura ya uso wake kageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Mungu alihakikisha kwanza Yesu anang'aa, alafu baada ya hapo anamtambulisha. Maana alimtengeneza kwanza. Na mstari wa niende mstari wa 34 anasema alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, Wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Mstari wa 35 anasema sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Ni uwepo wa Mungu ndio utawawekea watu demand ya kutaka kukusikiliza. Maana yake atakayeamua watu wangapi wa kusikiliza, watu wangapi wa kusaidie, watu wangapi wa kufuate, watu wangapi wawe wateja kwenye hiyo biashara yako, ukiwa unamtafuta Mungu, ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambacho uwepo wa Mungu utafanya, nirudi kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Pili 26, nilikuwa nasoma pale mstari wa 8, tukasema Mungu atakuza jina lako. Na jambo lingine anasema nao Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Hilo neno akaongezeka nguvu mno ndio lile la Kumbukumbu la Torati. Bwana atakupa nguvu za kupata utajiri. Atakupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Atakupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Na utajiri ni kitu kinachohitaji nguvu, na hizo nguvu zinatolewa na mamlaka ya kiroho, aidha upande wa Mungu au upande wa shetani. Hakuna katikati. Yaani narudia tena, hakuna katikati. Ni aidha uwe upande wa Mungu au uwe upande wa shetani. Yaani hata Yesu alipokuja duniani kulikuwa na njia mbili za kufanikiwa. Ya kwanza ilikuwa ni kukaa na uwepo wa Mungu, kukaa na Mungu. Ya pili ilikuwa ni ile shetani aliyompeleka mlimani. Bila hivyo Yesu asingefanikiwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa naongea. Kwa hiyo Mungu anataka kufanikisha watu wake. Mungu anataka watu wake wafanikiwe. Na ndio maana anawawezesha kwa kuwapa nguvu za kupata utajiri. Lakini pia kitu kingine, kuna vitu vinahitajika kwenye utajiri. Kwa mfano, kitu cha kwanza ni maarifa. Maarifa. Mungu ameshalitoa neno lake ambalo limejaa maarifa kuhusiana na utajiri. Na neno hili linakuja kwetu kama hekima ya Mungu. Mungu pia anatoa roho inaitwa roho ya maarifa. Anatoa pia roho inaitwa roho ya hekima ambayo itamsaidia mtu ajue cha kufanya. Kwa mfano, tuchukulie tatizo limetokea au kuna fursa imejificha mahali. Jambo la kwanza, Mungu anaweza akakusaidia akafungua macho yako yaione fursa. Jambo la pili, akakupa hekima ya kuiendea hiyo fursa. Maana yake atakupa namna, atakusaidia kujua namna ya kufanya, atakusaidia ujue nani wa kufanya naye, muda gani wa kufanya hicho unachotaka kufanya, kila kitu ambacho kinahusiana na namna ya kuchakata hilo jambo, kulifanya hilo jambo, Mungu atahakikisha anakupa hiyo resource. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikuongezea andiko la mwisho ambalo linaonyesha ya kwamba Mungu anataka ufanikiwe. Kitabu cha Wakorintho wa pili, na hii sasa hii ni kazi ya msalaba kabisa. Wakorintho wa pili sura ya 8. Wakorintho wa pili ile sura ya 8. Hii ni matokeo ya kazi ya msalaba kabisa. Ule mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9. Nadhani tusome tena wote kwa pamoja. Wakorintho wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9. Kama na wewe umefika, tusome wote kwa pamoja. Tusome wote kwa pamoja. Wakorintho wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9. Twende tena. Anasemaje? Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini. Kwa nini? Kwa nani? Yaani alikuwa maskini kwa sababu gani? Alikuwa maskini kwa ajili ya nani? Hebu ngoja turudie tena. Labda alikuwa maskini kwa sababu ya uchumi. Maana tunaweza kusema alizaliwa pia kwenye ule la ng'ombe, kwa hiyo maisha yakuwa mazuri. Alikuwa seremala. Kwa hiyo kule kwenye seremala maisha yakuwa mazuri. Yesu kama angetaka kuwa maskini, angekuwa maskini kwa sababu ya mtu, na sio kuwa maskini kwa sababu kuna umaskini. Yaani Yesu hata umpeleke mahali popote hawi maskini kwa sababu kuna umaskini. Anakuwa maskini kwa sababu ameamua. Na ndio maana hapa anasema jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Ingawa alikuwa tajiri kwa nini? Kwa sababu alizingatia kanuni. Alimtafuta Mungu. Tumeongelea kanuni ya kwanza ya uwepo wa Mungu. Alimtafuta Mungu akahakikisha anatembea na Mungu. Kuna kanuni alizizingatia. Yesu alikuwa anazingatia kanuni. Kwa mfano moja hapo ya kanuni tutakuja kuziona baadaye ni kanuni ya Management, usimamizi katika vile vichache ambavyo Mungu anakupa, uaminifu katika vile vichache ambavyo Mungu anakupa. Yesu analisha watu 5,000, watu wanakula mpaka wanasaza. Wanamaliza, anawaambia wanafunzi wake, okoteni kisibakie hata kipande hata kimoja. Maskini wengi ni watapanyaji. Matajiri wengi ni watu ambao wanasimamia kila shilingi inayopita kwenye mikono yao. Yaani anasimamia kila kimoja, kila kimoja. Unamkumbuka yule kabaila, hata talanta moja alikuwa anaichukulia serious. Yaani talanta moja alikuwa anaichukulia serious. Maskini anaweza akapata 20,000 leo akasema, ah, nilikuwa na shida na milioni 1 sijapata milioni 1. Ah, sasa 20,000 ni kitu gani? Tumia hela ikuzoee. Tumia hela ili kuna viusemi vyao, tumia hela ikuzoee, au tumia hela ili kadri unavyozidi kutumia hela ndivyo hela zinavyozidi kuja. Sasa hizi kauli zao kwa wao wanazitumia kwenye matumizi na sio kwenye uwekezaji au kwenye vitu vinavyozalisha, na kwa tafsiri nyingine wanahisia kuwa wahitaji baada ya matumizi. Tumia hela ikuzoee. Riziki mafungu 7. Ponda mali kufa kwaja. Ya kesho yatajisumbukia yenyewe. Sawa. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Haya, umwambie baba mwenye nyumba hivyo na ya kesho yatajisumbukia mwenyewe. Siku hiyo hiyo atahakikisha anakutoa kwenye nyumba yake na ili uanze kujisumbukia. Yaani uone usumbufu wa kesho. Kwa sababu wewe si unamwambia ya kesho atajisumbukia mwenyewe, atakufukuza kwenye nyumba yake leo ili uanze kuona usumbufu wewe leo uende nao mpaka kwenye hiyo kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Turudi hapa. Anasema ingawa alikuwa tajiri. Alafu anasema ili kwamba ninyi mpate kuwa nini? Matajiri. Mpate kuwa nini? Mpate kuwa nini? Matajiri kwa umaskini wake. Sikiliza kwa makini ile andiko, naomba tulichambue wote kwa pamoja. Jambo la kwanza, utajiri kwetu hasa sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu ni zao pia la neema. Na hiyo neema ni matokeo ya kazi ya msalaba. Nilikuwa nasoma kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 10. Nikagundua kitu cha tofauti sana ambacho watu wengi labda sijui kama wanakijua, lakini watu wengi inaweza kuwa hawakijui. Luka sura ya 19 mstari wa 10 anasema mwana wa Adamu alikuja kukitafuta na kukiokoa kilichofanyeje? Hajasema kumtafuta na kumuokoa aliyepotea. Amesema kukitafuta na kukiokoa kilicho. Maana yake kama mtu ni kilichopotea, ni miongoni mwa vilivyopotea. Kilichopotea maana yake kuna utajiri pia ulipotea. Kilichopotea maana yake kuna namna ya watu wa Mungu kuinuka kwa wepesi ilipotea. Kuna kitu, yani baada ya Adamu kukosana na Mungu pale bustani ya Edeni, hatukuwahi kuona Adamu anakula kwa jasho. Maana yake umaskini ulianza baada ya Adamu kumruhusu shetani kuingia kwenye maisha yao. Kwa tafsiri nyingine kwamba kuna kitu shetani alichukua wepesi wa kufanikiwa akawaingizia ugumu wa kufanikiwa, na huo ugumu ndio huo unalazimisha mtu ale kwa jasho. Mungu anamwambia michongoma itakuzalia, miiba itakuzalia. Yaani ni shida shida, utalima ardhi na michongoma itakuzalia. Ni ugumu uliongezeka. Kuna kanuni shetani aliifunga au aliizuia, au kuna kanuni shetani ni kama vile aliichukua au aliiondoa wakati ambapo amemfanya Adamu na Hawa wamkosee Mungu. Sasa Yesu anasema miongoni mwa vitu ambavyo alikuja ili kuvirudisha hicho kilichopotea, yani miongoni mwa vitu ambavyo alikuja kuvirudisha ni hicho utajiri. Narudia tena, utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana kitabu kile cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 15. Ayayayaya. Ayubu anasema amemeza mali, atafanyeje? Atatapika. Alafu jambo la pili anasema na Bwana atayatoa kwenye tumbo lake. Maana yake Mungu anahusika katika urejesho wa utajiri na anayatoa kwa njia 20:15, niunganishe na Mathayo 12 mstari wa 40 mpaka wa 43. Mathayo 12 mstari wa 40 mpaka wa 43. Ayubu 20:15 anasema hivi. Sikilizeni watu wa Mungu. Anasema amemeza mali. Huyu aliyemeza ni nani? Ni shetani. Huyu aliyemeza ni nani? Ni shetani. Alafu anasema amemeza mali.
Anasema naye atayatapika tena. Maana yake kuna namna Mungu atayatoa. Kwa Kiingereza anasema he has swallowed down riches. Shetani alimeza. Yaani kilichotokea kwenye bustani ya Edeni ni kwamba shetani alimeza utajiri. Na kwa tafsiri nyingine ndo hapo sasa akawa anamwambia Yesu, mimi nampa yeyote ninaye taka. Maana yake kilichotokea baada ya anguko la mwanadamu kwenye dhambi kilimpa nafasi shetani ya kufanyaje? Ya kumeza utajiri. Lakini hapa anasema Mungu atayatoa. Ili neno atayatoa linaonyesha ni future tense. Ni kitu ambacho kitafanyika baadaye. Hajasema Mungu ameyatoa au Mungu aliyatoa. Amesema na Mungu atayatoa. Maana yake mpaka wakati wa Ayubu, mbali na kwamba Ayubu alikuwa tajiri, bado Mungu alikuwa hajayatoa. Bado Mungu alikuwa hajatoa hizo mali kwenye tumbo la shetani. Na sasa kwa sababu yalikuwa kwenye tumbo lake, tuunganishe ili andiko na kitabu cha Mathayo sura ile ya 12. Oh my Lord my God. Mstari wa 40 mpaka 40 mpaka 42. Anasema kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu usiku na mchana katika moyo wa nchi. Katika nini? Moyo. In fact ndio hilo hilo tumbo. Ndio hilo hilo tumbo. Ndio hilo hilo tumbo. Maana yake Yesu, na hapa alipokuwa anasema atakuwa atashuka katika, Yesu ataingia katika moyo wa nchi, maana yake ndio ile anaingia kule tumboni, ndio ile Bwana atayatoa. Anayatoa kwa njia gani? Kwa kuingia kwenye hilo tumbo. Biblia inasema alienda akamnyang'anya shetani mamlaka, akachukua funguo, akarudi nazo. Na alivyorudi nazo ametukabidhi na akatufanya kuwa wafalme na makuhani. Hakuna mfalme maskini. Maana yake tumerejeshewa kile ambacho shetani alikimeza. Ufunguo ili watu wasifanikiwe. Alimeza utajiri ili watu wasifanikiwe kwa wepesi. Mungu alishuka kupitia Yesu Kristo, akashuka mpaka pande za chini za nchi. Anasema kwenye Efeso sura ya 4 mstari wa 8. Aya. Waefeso 4 mstari wa 8. Waefeso 4 mstari wa 8. Anasema hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Sikiliza hiyo alipopaa juu inaelezewa mstari wa 9. Hilo neno alipopaa juu inaelezewa mstari wa 9. Anasema basi neno hili alipaa maana yake nini? Kama sio kusema kwamba alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Yaani Biblia inavyoongelea kupaa hapa ni kwamba Yesu alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Alafu anasemaje? Twende mstari unaofuata. Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote. Malizia hicho kipengele cha mwisho, ili avijaze vitu vyote. Uvijaze nini? Uvijaze utajiri.
Ah, ile amejaa.
Uvijaze utajiri. Maana yake alishuka akachukua, kwa sababu wakati anashuka hakuwa na cha kujaza. Anasema alivyotoka kule chini, anasema naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Avijaze hicho cha kujaza ametoa wapi? Ameshuka kule chini, amechukua zile mali ambazo tuliambiwa Bwana atavitoa wapi? Tumboni mwake. Bwana atavitoa tumboni mwake. Alafu mstari wa 11 anasema naye baada ya kuwajaza wote, sasa kujaza vitu vyote, kujaza vitu vyote, Mungu ajaze akaunti yako, kujaza vitu vyote, Mungu ajaze biashara. Amekuja navyo na amejaza vitu vyote. Mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa wafanyabiashara, akatoa wengine kuwa wanasiasa, akatoa wengine kuwa wahubiri wa injili, akatoa wengine. Kwa nini sasa hivi ana ujasiri wa kutoa wengine kuwa? Ni kwa sababu amewajaza vitu vyote. Wepesi kwenye wito ambao Mungu amekupa unategemea umejazwa nini ndani. Na lazima uone hiyo siri ya kwamba alishuka pande za chini za nchi, chini mwisho kabisa akakusanya vyote. Yaani lengo lake la kushuka mpaka chini ni ili abebe vyote, asibakize hata kimoja. Uchumi wako haujabakia kwenye mikono ya shetani, umerudi. Na namna safari hii sasa, sikiliza watu wa Mungu, sikiliza watu wa Mungu. Safari hii moja ya namna ya kuhakikisha unaumiliki uchumi na unatembea kwenye safari hii moja ya namna ya kuhakikisha unaumiliki uchumi na unatembea kwenye uja katika matendo. Akili yetu ni neno. Mahali pengine napenda kwenye kitabu cha Torati sura ya 4 mstari wa 6, anasema mtakapoyasikia maagizo yangu na kuyafanya, anasema Mungu anasema mtakuwa kama watu wenye hekima na akili. Kwa nini? Kwa sababu akili yetu, hekima yetu ni neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Okay. Ehe. Kwa hiyo turudi kwenye Wagalatia, anasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto. Utoto tumeona ni stage, ni swala la akili. Kwa sababu watoto ni watu wasiojua vitu vingi. Kwa hiyo watakuwa wanauliza uliza maswali. Hiki nini? Hiki nini? Hiki nini? Hiki nini? Utoto ni akili. Anasema hana tofauti na mtumwa. Maana yake unaweza ukawa umeokoka na unatakiwa kurithi. Kurithi maana yake kuna vitu baba yako alishavipambania. Na sio havipo tena katika himaya yake. Yani anatakiwa akupe. Yani anatakiwa akupe, ni vya kwako lakini baba yako anavyo. Ni vya kwako lakini baba yako anavyo na ametafuta kwa ajili yako. Urithi. Baba yako amepambana, ametafuta kwa ajili yako, na alitafuta kwa njia gani? Alitafuta kwa njia ya msalaba. Amevirudisha tena. Lakini Mungu anasema unakuwa hauna tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Anasema bali yu chini ya mawakili na watunzaji. Hata atakapokwisha, anasema hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Maana yake wakati ambao akili zitakuwa zimerudi. Akili, wakati ambapo na Mungu anakupa, kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu anakupa uwezo wa kumiliki vitu na mali kwa kadri ya ufahamu wako unavyozidi kukua. Maana yake ukuaji wa kiufahamu unaongeza ukuaji wa kiuchumi. Narudia tena, unapozidi kujenga na kuunoa ufahamu wako kwenye eneo hasa la haki zako, kwa sababu hapa tunaongelea ni mwana. Maana yake kama mwana, urithi ni mojawapo ya haki ya mwana kwa baba ambaye ni mwadilifu. Kwa mzazi yote ambaye ni mwadilifu, urithi ni haki ya mwana. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba aina pia ufahamu unaopaswa kuwa nao hapa kama mwana sio tu kujua maombi ya vita. Unajua kweli maombi ya vita, lakini kujua haki zako, jua haki zako. Jua ni nini Mungu amefanya kwa ajili yako, ni nini ambacho mpaka sasa hivi unatakiwa kuwa nacho kama matokeo ya kazi yake ya msalaba. Jua haki zako. Na haki usizozijua adui ataendelea kukuonea. Kwenye eneo lote ambalo haujui haki zako, adui ataendelea kukuonea. Kwa hiyo nirudi sasa nilikuwa nazungumza kwamba Mungu anataka kutajirisha watu wake. Sasa kwenye kitabu cha Kwa nini maskini huwa na hudumu kuwa maskini, moja ya kitu cha msingi nataka ukifahamu, umaskini umetoka wapi sasa? Tuongelee umaskini sasa umetokea wapi? Ukiachana ile ya kwanza tumeongea kwa habari ya kwamba baada ya shetani kuja ugumu kaingia, lakini bado na kwamba ugumu umeingia, kuna watu bado wanafanikiwa. Umaskini ni zao la mtazamo usiokuwa sahihi. Watu wengi umaskini walionao ni zao la mtazamo usiokuwa sahihi walionao. Umaskini walionao ni zao la mtazamo usiokuwa sahihi walionao. Mfano mojawapo ya kitu kwenye mtazamo, maskini wengi wanaamini mafanikio ni swala la bahati au utajiri ni swala la bahati. Nikisema bahati, naongelea bahati nasibu. Wanaamini yani wanaamini mafanikio au maisha ni jambo la bahati. Yani nakuta mtu anaimba amezaliwa Tanzania bahati mbaya. Yani anaamini kwamba hata ikitokea amekuwa maskini kwa sababu tu yuko Tanzania. Kwa hiyo ni kwa sababu yani chochote ambacho kitamtokea kwenye maisha atakiunganisha na kuzaliwa kwake Tanzania, ataamini ni bahati mbaya. Mbona kuna watu wako Tanzania na ni matajiri, kuna watu wako Tanzania na wamefanikiwa, kuna watu wako Tanzania na wana hatua fulani ambayo hatua ambazo wamepiga kiuchumi. Nisikilize mtu wa Mungu, mafanikio sio jambo la bahati. Naomba mimi na wewe tusome ile andiko, kitabu kile cha Mhubiri sura ya 11, sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 11. Naomba tusome wote kwa pamoja. Naomba tusome wote kwa pamoja. Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 11. Twende 1 2 3.
Nikarudi na kuona chini ya jua. Hebu tuende wote kwa pamoja tena. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Hilo ni kundi la kwanza. Tunaliweka hilo kama kundi la kwanza, wenye mbio katika michezo. Na angalia kila mmoja amewekwa kwenye eneo lake ambalo anafanya vizuri, kwa sababu mbio zinahusiana na michezo, mashindano haya ya michezo. Alafu jambo la pili anasemaje? Wala si walio hodari washindao wapi? Vitani. Maana yake swala la kushinda vita linategemeana na uhodari ulionao. Ndio maana moja ya kitu Yoshua alikuwa anasisitizwa ni kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hata sisi tunaposisitizwa kwenye vita ya kiroho, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nini? Wa nguvu zake, ili mpate kuweza kuzishinda ila za ibilisi. Maana yake vita inahitaji nini? Uhodari, watu wa Mungu. Kwa sababu kuna kitu Suleiman anajaribu kucommunicate hapa ambacho ni cha muhimu sana kwenye kila mafanikio ya kila mtu. Anasema wala si walio hodari washindao vitani. Alafu pia anasema wala si wenye hekima wapatao chakula. Kupata chakula kunahusiana na hekima. Kwa sababu hekima ni kujua ufanye nini, ufanye kwa namna gani, ufanye na nani ili upate matokeo. Kwa tafsiri nyingine kwamba huwezi ukawa na chakula. Na hii hekima ni pia hata hekima ya kutengeneza chakula, hekima ya kupika chakula. Biblia inasema wapumbavu hawapiki mawindo yao. Hekima inahusika na chakula. Alafu anasema hivi, wala si watu wa ufahamu wapatao mali. Hebu tuongee. Kuna mali inahusiana na ufahamu. Mali inahusiana na ufahamu. Tulisema kiwango chako cha ufahamu kinaamua, hasa pale tukaongelea kama haki zako, kujua haki zako kama mwana wa Mungu kinaamua mafanikio utakayokuwa nayo. Biblia inasema kwa sababu roho bora ilionekana ndani yake, Danieli akapata nini? Kibali. Akapata upendeleo. Danieli sura ya 6, Danieli sura ya 6 mstari wa 3, kwa sababu ya roho njema ilionekana ndani yake. Nionyeshe Yusufu. Yusufu kuna kitu kilionekana ndani yake na kwa sababu hiyo akawapiga wengine gap. Sasa hapa ameweka vigezo viwili hapa chini. Anasema lakini wakati na nini na bahati ufanyeje? Wapata wote. Anaposema wakati na bahati wapata wote ni kwamba, nianze kwanza hapo, nitumie hiyo misamiati hivyo hivyo kama ilivyo, lakini cha kwanza unachokiona kutoka kwenye ile andiko ni kwamba kupata chakula, kushinda mbio, na nini tena, kupata mali, yani mali, kushinda mbio, chakula, upendeleo na nini tena kingine tulikisema pale, kushinda vitani, vyote vinakuaga mbele ya kila mtu ambaye, kwa sababu ukiingia kwenye ulingo na tunaona watu wanapigana mfano boxing, wakiwa wanaingia kwenye ulingo, kufanikiwa na kushindwa kupo mbele yao wote. Anachokimaanisha kwenye ile andiko ni kwamba yani kufanikiwa au kutokufanikiwa huo kunakuwa mbele ya kila mtu, ila utafanikiwa kama umejenga vigezo vya kufanikiwa. Ukiona mashindano yanataka kuanza ya kukimbia, wote wanaokuwa wamepanga line mbele yao huwa kunakuwa na kushinda au kushindwa, yani vyote vinakuwa mbele yao. Ila sasa kushinda ni swala la mtu mwenye mbio ndo anayeshinda. Kwa tafsiri nyingine, maana yake nini? Maana yake nataka nijenge kitu hapo. Maisha sio bahati. Vitu vinakuwa mbele yako, ila uwezi ukachagua eti una mbio alafu ushindane na mtu ambaye ana mbio. Acha, kuna wengine anaweza kukwambia, vipi mtumishi kwa mfano akakimbia kidogo akakanyaga shimo bahati mbaya akateguka mguu. Kwa nini na wewe ambaye unakimbia polepole usijiwazie hivyo hivyo kwamba na wewe utakimbia kidogo mishipa ya misuli ya paja itakaza ukashindwa kukimbia? Wewe kwa nini unawazia wenzako mabaya? Na hizi ndio fikra za kimaskini. Kuwazia wenye uwezo na wenye ubora wanaofanya kwa uzuri washindwe. Yaani unasubiria wao washindwe ndio wewe ufanikiwe. Haufanikiwi kwa mtu mwingine kushindwa. Unafanikiwa kwa kuwa bora kupita wengine, na ubora wako utakutofautisha na watu wengine. Sio kwa kumwangusha mtu au kwa au mfano mtumishi vipi, kwa mfano siku hiyo tunakimbia, ikatokea huyu jamaa amekimbia labda bahati mbaya akachoka. Wewe mtu wa Mungu, vipi, kwa nini isiwe wewe bahati mbaya uchoke wewe? Unawasingizia wenzako ambao wana mbio, kwa nini uwasingizia wenzako wenye mbio? Kwa nini isiwe wewe? Haya, Turudi kwa mfano kwenye vita ya Daudi na Goliati. Tumesema kwamba sio walio hodari wanaoshinda vitani. Turudi kwenye vita ya Daudi na Goliati. Daudi alipofika pale, in fact Goliati alikuwa yuko pale na CV yake inambeba, ni shujaa tangu ujana wake. Maana yake moja ya kitu pia kilikuwa inafanya watu wamkimbie ni ushujaa aliokuwa nao. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba uhodari ni kigezo cha kwanza cha kushinda. Ila kama muda hautapatikana wa kudhihirisha uhodari wako, basi hakuna mafanikio. Yaani hakuna ushindi wa vita. Lakini pia kwa tafsiri nyingine hapa kwenye ile andiko anasema hivi, si wenye mbio washindao katika nini? Michezo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama mbio hazitapatikana, hata mwenye mbio yani mbio zake hazitamsaidia chochote. Maana yake mbio zitamsaidia mwenye mbio pale ambapo tukio linalohusisha mbio limepatikana. Na Mungu analeta ya matukio kwa watu wote, analeta ya matukio kwa watu wote. Angalia, mwenye mbio atapata kwa namna yake, wa vitani atapata kwa namna yake. Assume leo tunasema Tanzania tunataka kupigana na Marekani. Tunataka tumwadabishe Marekani. Ukiachana na kwa kumwadabisha kiroho, tuseme tunataka tumwadabishe kimwili. Kwa maana kiroho tunaweza tukafanya fanya, lakini tunapokuja kwenye issue ya kimwili ni swala la muda tu. Wenye haki watapona kwa haki yao. Ila wale wengine kimbunga kikipita, kisulisuli kikipita, wenye wasio haki hawapo. Kwa hiyo kuna watu ni swala la dakika chache tutashangaa hawapo tena. Kwa nini? Kwa sababu tumemchokoza mwenye nguvu, alafu sisi tukatumia kigezo ya kwamba wakati na bahati wapata nini wote. Lakini nirudi hapo, hilo neno bahati kwa Kiingereza ametumia neno chance. Anasema but time and chance. Neno chance ni fursa, opportunity. Chance ni kama opportunity. Maana yake fursa huwa zinakuja kwa wote. Kwa mfano hata sasa hivi ili tangazo likitoka, walio study watalisikia. Ili tangazo likitoka, wenye ufahamu watalisikia. Ili tangazo likitoka, walio hodari kwenye masuala ya vita watalisikia. Ili tangazo likitoka, wapi tena wengine? Wenye hekima watalisikia na wenye mbio watalisikia. Lakini watakaonufaika na hiyo fursa ni wenye mbio. Eneo ambalo umejijenga, fursa zikitokea kwenye hilo eneo unafanikiwa. Ila eneo ambalo pia hujajijenga, hata kama kuna eneo ambalo wewe ni mzuri, kama fursa hazijatokea hauna cha kufanya, hakuna mafanikio. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu, anasema wakati na bahati huwapata. Maana yake kazi ya Mungu ni kuhakikisha fursa zinaendelea kuwepo, fursa zinaendelea kuwepo, fursa zinaendelea kuwepo. Njia namna, yani namna za ili wenye vitu wadhihirike na kupanda, Mungu anahakikisha zinaendelea kuwepo. Yani hiyo ndo kazi ya Mungu kwenye mchezo wa mafanikio. Mungu anahakikisha fursa za watu kuinuka, fursa za watu kupanda kiuchumi, fursa zinakuwepo. Huwa zinakuja kama matatizo. Nisikilize, kilomita moja ni kazi, mwili mzito, hawezi, ila kuna mtu kwake hiyo ndio fursa. Hawezi, ila kuna mtu kwake hiyo ndio fursa. Na ni kwa mtu ambaye kwa mfano, kwa mtu ambaye, mtu kama Daudi. Daudi alipomwona Goliati alimuona kama fursa. Lakini wana wa Israeli walipomwona Goliati walimuona kama tatizo. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba mojawapo ya mtazamo mbaya maskini walionao, maskini wanapoangalia changamoto, nisiite matatizo, wanapoangalia changamoto huwa wanazihesabu kama matatizo. Na matajiri wanapoziangalia changamoto wanazihesabu kama fursa. Narudia tena, maskini wanapoziangalia changamoto, sio matatizo, wanapoziangalia changamoto kwenye akili zao kinachokuja ni fursa. Matajiri wana akili kama ya Daudi kwenye uwanja wa vita. Daudi alipokuwa na kuanza kuwaza namna ya kuliendea hilo jambo. Ila maskini ni kukimbia na kwenda kutafuta atakayewasaidia kuliendea hilo jambo. Siku utakapoanza kuziendea changamoto ndio siku utakapoanza kuwa tajiri. Kwa sababu kwenye maisha kuna kanuni ya kuna au labda niseme kiwango cha utajiri utakachokuwa nacho kinaendana na kiwango cha matatizo unayotatua kwenye maisha ya watu. Yaani na idadi pia ya watu ambao utakuwa unawatatulia hilo tatizo. Tafuta mtu yote ambaye ni tajiri, utagundua kwa namna moja au nyingine anagusa maisha ya watu wengi. Muangalie mtu ambaye kama Bakhresa, ana vingamuzi vya Azam, ametatua hilo tatizo.
la vingamuzi, amewaletea vingamuzi. Unaangalia mpira ukiwa nyumbani kwako HD kabisa. Na maskini, sikiliza tofauti ya maskini. Maskini ukimbilia masuluhisho walioyatengeneza matajiri baada ya kugeuza changamoto au kuzigeuza zile changamoto kuwa fursa. Maskini wanakimbiliaga masuluhisho, matajiri wanakimbiliaga changamoto. Maskini wanakimbilia masuluhisho, matajiri wanakimbilia nini? Changamoto. Na hicho ndo kinachofanya maskini wanadumu kuwa maskini na matajiri wanaendelea kuwa matajiri. Maskini wakiona changamoto wanakimbia, matajiri wakiona changamoto wanazikimbilia. Na kwa mfano, itokee changamoto ya maji, tajiri atatafuta namna ya kuitatua. Na akiitatua, maskini watakimbilia maji ambayo tajiri ameyapackage vizuri kwenye chupa, akayatia na lebo. Na kingine ni kwamba kila suluhisho tajiri analotengeneza huwa analiwekea lazima ulilipie ili ulipate. Yaani lazima ulilipie ili ulipate. Na hiyo kulilipia sasa ndo utajiri unavyotengenezwa hivyo. Maana utajiri unatengenezwa pale ambapo unatengeneza masuluhisho. Utajiri ni zao la masuluhisho unayotengeneza. Unavyozidi kutengeneza masuluhisho, maskini watazidi kuyanunua masuluhisho kwako. Kwa sababu pia kitu kingine, tabia nyingine ya maskini ni watu wasiopenda kuumiza akili zao. Maskini ni watu wasiopenda kufikiri, wasiopenda kukaa chini na kuzitanua akili zao. Yani they don't want to stretch their mind. Hawataki kuzitanua akili zao ziwaze kwa upana. Wanataka mambo ya mteremko. Yani maskini wanataka yeye alipie kitu apate hapo hapo. Yani wanataka hapo kwa hapo. Ila matajiri ni watu ambao ni thinkers, great thinkers. Ni watu ambao wanatanua ufahamu wao kwa kufikiri, na katika kufikiri huwa wanapata masuluhisho ya namna ya kuzitatua changamoto. Kwa hiyo pia mtihani mwingine maskini wanaokwepa hapo ni mtihani wa kufikiri. Maskini sio watu wanaofikiri. Maskini ni watu wanaosubiria wengine wafikirie kwa niaba yao. Serikali haina ajira. Serikali haina ajira. Sasa walitupa mkopo wa nini ili tusome chuo? Sawa sawa. Ukimaliza, maskini ni watu wanaolalamika, matajiri ni watu wanaofikiri. Kwa sababu reaction ya maskini anapoona changamoto ni kulalamika. Reaction ya tajiri anapoona changamoto ni kufikiri. Chukua hiyo tofauti. Tajiri anapoona changamoto, hiyo changamoto inampeleka kwenye uwanja wa kufikiri na kutanua akili yake, kuwaza ninafanyeje? Ninafanyeje? Ila maskini anapelekwa kwenye uwanja wa changamoto, anaanza kulalamika. Anaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naelezea hapo, umaskini ni zao la mtazamo usiokuwa sahihi. Ni zao la mtazamo usiokuwa sahihi. Ngoja nikuonyeshe. Kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 uone. Wafalme wa Pili ile sura ya 4, umaskini ni zao la mtazamo usiokuwa sahihi. Sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mstari wa kwanza anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi, akasema mtumishi wako mume wangu amekufa. Changamoto ya kwanza, huyu mama amechukulia msiba wa mume wake kama changamoto. Hiyo ni changamoto. Yani kwake ni kweli kabisa inaweza kuwa ni changamoto kwenye maisha, lakini kuna kitu pia unaweza ukakifanya. Yani yeye anaitumia hii kama sababu sasa ya kutafutia msaada. Ya kwanza ni mume wangu amekufa, mimi ni mjane, natakiwa kusaidiwa. Na alienda straight kwa mtumishi wa Mungu kama ambavyo wengine wanafanya kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu wanajua watumishi wa Mungu wana huruma. Kwa hiyo straight kwa mtumishi wa Mungu, mume wangu amekufa, mimi ni mjane. Anasema nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Anasema naye na aliyemuia, maana aliyemdai, hilo neno aliyemuia ni mdai. Anasema aliyemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Jambo la kwanza ambalo nataka ulione, Anayedai akiwaangalia watoto wa huyu mama anaona wafanyakazi, ila huyu mama akiwaangalia wanae anaona yatima. Yatima hawapaswi kufanya kazi, ni yatima wamefiwa na baba yao, hawapaswi kujishughulisha na chochote. Yaani mama anaona sisi tunapaswa kuendelea kuonewa huruma, kwa sababu hata alivyoenda kwa Elisha anaongea kama mtu anayetaka aonewe huruma. Akiwaangalia yeye, akiwaangalia vijana hao wawili anaona kama nini? Watoto. Lakini anayemdai, na huyu anayemdai ndio watu matajiri sasa, kwa sababu huyu mtu lazima awe ni tajiri, lazima awe ni tajiri kwa sababu alikuwa navyo vingi mpaka vya kumkopesha mtu. Yaani kuwa navyo vingi mpaka vya kumkopesha mtu. We ni tajiri. We ni tajiri. Na maanake matajiri hata jinsi wanavyoangalia vitu wanaviangalia kwa jicho la tofauti. Huwa wanaangalia nawezaje kufaidika na hichi ninachokiona. Tajiri huwa anakuwa na jicho la kwamba nawezaje kufaidika na hichi ninachokiona. Alivyoangalia watoto wa yule mama aliona hawa ni wafanyakazi wazuri sana. Kama walikuwa ni wa kike, hawa ni mabinti wazuri, ni mausgeri wazuri hawa. Nikiwapata au nikaja nikawaweka pale mapokezi. Wakakaa pale mapokezi. Hawa watoto kabisa wa nabii mvivu ambaye amekufa na madeni. Na in fact nabii huyu nabii, kwa nini nikuonyeshe kitu kingine? Kwa nini nabii alikuwa hivi alivyokuwa? Ni kwa sababu pia nabii inaonekana hela alikuwa anakopa ili ale. Maana hata alivyokufa alichomwachia mke wake ni chupa ya nini? Ya mafuta. Hamna hata biashara aliyomwachia. Kama angekuwa alikopa akaenda kufanyia biashara huko, kulima shamba au kuanzisha mradi fulani, maana kuna kitu kilikuwa kinachoshikika kimebakia. Nabii alikuwa anakopa ili ale. Ndivyo ambavyo maskini wanafanya. Maskini anakopa ili anunue nguo. Anakopa ili ale, apate hela ya kula. Anakopa. Wenzako matajiri wakijikuta wameingia kwenye mkopo, anakopa ili awekeze. Wewe maskini wanakopa ili watumie. Matajiri wanakopa ili wawekeze. Sasa huyu mtumishi wa Mungu inaonekana labda alikuwa na kania kake kazuri. Anakopa ili pia ahakikishe yeye na mke wake nyumba ya mtumishi. Halafu unajua tena watumishi wa hivyo wengine wanavyokuaga, nyumba ya mtumishi haikosagi wageni. Tena nyumba kama hii ni ya nabii, nyumba ya nabii haikosagi wageni. Kwa hiyo muda wote vyakula vipo. Yaani hata kama wageni wapo hawapo, vyakula vipo. Alafu anasema, kwa hiyo cha kwanza ambacho nataka nikuonyeshe, huyu mama ambaye ni maskini, mtazamo alivyokuwa akiangalia watoto wake anaona hawa ni yatima, hawa hawezi kufanya kazi. Kwanza ndo tumetoka kwenye msiba, hawezi kufanya kazi. Lakini tajiri akiangalia anaona wafanya kazi. Na mstari wa pili anasema Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Angalia mtazamo wa pili walionao. Maskini huwa hawakithamini kidogo walichonacho. Hawakithamini kidogo walichonacho. Na ndo maana huwa wanakitumia ovyo kila wanapokipata. Anasema sina kitu nyumbani ila chupa tu, yani hiyo chupa tu ni ila kachupa tu kama mafuta. Yani sina chochote, yani sina hata kachupa kama mafuta akachukuliwa kwa uzito. Maskini ni watu wasiothamini vidogo walivyonavyo. Tajiri ni mtu anayethamini kidogo alichonacho, na unavyomwona anakuwa na vingi ni amethamini kidogo kidogo, kimoja kimoja mpaka vikawa vingi. Yani aliweka thamani, alikuwa na kithamini kimoja kimoja mpaka vikawa vingi. Alikuwa na thamini kimoja kimoja mpaka vikawa vingi. Maskini huwa hawathamini walivyo navyo. Sina kitu kabisa nyumbani. Elisha akampa kazi. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako. Tena kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao. Elisha anambadilishia huyu mama mtazamo, kumuonyesha kwamba watoto wako kama anavyoona tajiri ndivyo alivyo, kama anavyoona mdeni ndivyo alivyo. Hawa ni wafanyakazi hawa. Kwa sababu alimwambia sasa hivi ukiwa hapa watume wao watangulie, wewe wakati unaenda nyumbani, wakati unatembea polepole ili kufika nyumbani, wao wanaweza kukimbia, watangulie wakimbie, waanze kuazima vyombo kwa majirani walete nyumbani. Maana Elisha alimsaidia yule mama kuwaona wale watoto vile vile kama tajiri anavyoona. Ni watumwa, watume. Anasemaje mstari, anasema nenda ukatake vyombo nje kwa majirani zako wote, vyombo vitupu wala usitake vichache. Mstari wa 4 anasema kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukivimiminia mafuta vile vyombo, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Basi anasema basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo. Akina nani? Wale wanaye. Maana yake mtazamo wa huyu mama, yeye kazi yake ilikuwa ni kumimina, wanaye ndio ile ile kazi. Ni kama vile yule tajiri alivyokuja. Na ndio maana kuna watu wengine Mungu atakuletea watu wa kushtua akili. Wewe unaweza kuona kama vile hawakuchukulii serious, wanakudharau, lakini wanakusaidia uwe na mtazamo wa kitajiri. Utajiri ni mtazamo. Mtazamo huyu mama ulivyobadilishwa kuhusiana na watoto wake, alitajirika. Alitajirika. Mtazamo huyu mama ulivyobadilishwa kuhusiana na chupa ndogo ya mafuta aliyokuwa nayo, alitajirika. Maana yake mafanikio ya kwanza ni kuanza kuwa na mtazamo wa kitajiri. Uone vingi katika kichache ulicho nacho. Na ukianza kuona vingi katika vichache ulivyo navyo, utaanza ndani yako kuna kitu kinakuwa kinakusukuma, kinataka kuibua ubunifu wa kuangalia ufanyeje ili kile kidogo ulicho nacho kisiishe, kiongezeke. Chupa ndogo ya mafuta huyu mama alikuwa anaiongelea, kwake alikuwa anaiona kama iliyobakia ya kutumia wapike chipsi zao wale jioni, mafuta yao yameishia hapo. Lakini chupa ndogo Elisha alivyokuwa anaiona, Elisha alikuwa anaiangalia kwa jicho la kuzalisha. Maskini huangalia vitu kwa jicho la matumizi, matajiri huangalia vitu kwa jicho la uzalishaji. Tajiri akiangalia chochote anaangalia kwa jicho la uzalishaji. Maskini akiangalia chochote anaangalia kwa jicho la matumizi. Mama alivyokuwa anaangalia chupa, alikuwa anaendelea, ule wanapikia ubwabwa, kesho ndizi, kesho samaki, kesho kuta, na alivyokuwa anaiona anasema hii imebakia kidogo, imebakia kidogo, sasa hivi tunaweza tukapikia nini? Tukapikia ubwabwa. Ikaishia hapo. Elisha akampa mtazamo wa kitajiri, hiyo chupa ndogo leo tunataka uiangalie kwa jicho la uzalishaji. Iangalie kwa jicho la uzalishaji. Kazi ya kwanza kubwa ambayo Mungu aliifanya kwa watu wengi alioanza kutembea nao ni kuwasaidia kubadilisha mtazamo wao. Musa wakati Mungu anamtokea, swali la kwanza Mungu anamuuliza Musa, una nini? Musa naye anasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 4, Kutoka sura ya 4 ule mstari wa pili, anasema Bwana Mungu akamwambia Musa, ni nini ule nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Tena inawezekana labda alisema tu, ni fimbo tu Bwana, ni kafimbo tu nako. Mungu akaanza kumuonyesha Musa, fimbo ulionayo sio ndogo. Acha nikuonyeshe uwezo wake. Maana yake Mungu anapoanza kumsaidia mtu atoke kwenye umaskini, anaanza kukusaidia mtazamo wako ubadilike, jinsi unavyochukulia vitu vidogo. Maana yake uanze kuvichukulia vitu vidogo kwa jicho la uzalishaji, uvione kwa jicho la uzalishaji na sio kwa jicho la namna ya kutumia na matumizi. Anaanza kumuonyesha Musa uwezo. Anaanza kumuonyesha Musa uwezo wa mkono ambao hakuwahi kuona. Ndio maana pia unamhitaji Mungu afunue macho yako uone uwezo ulionao ambao hujawahi kuona. Musa anaanza kuona uwezo wa mkono wake ambao hakuwahi kuona. Ukienda kwa mfano kwa Yeremia pia, Mungu anamuuliza Yeremia, wewe kama nabii unaona nini? Jambo la kwanza, Mungu anadili na mtazamo. Unaona nini? Nimekuita kweli kuwa nabii wa mataifa, nimekuita kuwa mfanyabiashara wa mataifa, ila unaona nini? Nataka nijue unaona nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, wanafunzi wa Yesu wana mikate mitano na samaki wangapi? Wawili. Mikate mitano na samaki wangapi? Wawili. Yesu anawasaidia. Wao walikuwa wanavichukulia kwa dharau. Twende Yohana sura ya 6. Wao walikuwa wanavichukulia kwa dharau. Yohana sura ile ya 6 ule mstari wa 3. Anasema na Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake, na Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi. Aya. Anasema basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja, akamwambia Filipo, tununue wapi mikate ili tuwape watu hao wapate kula? Anasema na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua atakalolitenda. Anasema mstari wa 7, Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mtu apate kidogo tu. Baadaye wakaulizana ulizana, ehe, mna nini hapo? Mstari wa 9 anasema yupo hapa mtoto ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi hawa? Yesu alikuwa anawasaidia kuthamini kidogo walichonacho. Na kutokea hapo tunaona Yesu anatumia vile vile vichache walivyokuwa navyo kulisha maelfu ya watu. Mungu hajaweka utajiri mbali na ulivyo navyo, ila ni wewe unavitumia ulivyo navyo vibaya. Ni wewe hujaviona ulivyo navyo kwa jicho la kiuzalishaji. Wewe umeliona kwa jicho la ulaji. Ukiangalia mikate miwili na samaki watano unaona ni mlo wa mchana, lakini ni mlo unaweza kulisha maelfu ya watu na vikapu vikabakia.
Katika hiyo mikate mitano na samaki wawili kuna ujuzi labda umehitajika hapo. Labda kuna Mungu anaweza kaona hiyo akili iliyotumika kutengeneza mikate, hiyo akili akaiongezea kitu fulani, ukaanza kutengeneza, yani kutokea kwenye hicho kidogo ukaanza kutengeneza mikate, unakuwa ni mtengeneza mikate ya biashara. Wewe ulikuwa unatengeneza mandazi ya nyumbani, lakini safari hii Mungu anakupeleka kwenye viwango vya kuliamini wazo na kuanza kutengeneza makate na mandazi na kusupply kwa majirani zako, kusupply kwa watu wanaokuzunguka, kusupply, yani unaanza kusupply, wewe ndo unakuwa kiwanda. Kidogo ulichonacho kinatosha kama ukifikiri vya kutosha. Alisema mtu mmoja, mtumishi wa Mungu David Oyedepo, Bishop David Oyedepo alisema, what you have is enough if you can think enough. Ulichonacho kinatosha kama ukifikiri vya kutosha. Sasa wengi hawataki kufikiri, wengi anataka pa kushukia. Yaani wanafunzi walichokuwa wanakitaka ni kwamba waone mikate imekuwa imetokea. Fikiri vya kutosha, alafu utaona kila ulichonacho kinafanyeje, kinatosha. Kwa nilisema umaskini ni zao la mtazamo usiokuwa sahihi. Na mtazamo usiokuwa sahihi unatengenezwa kama ambavyo mtazamo sahihi unatengenezwa. Mtazamo usiokuwa sahihi, kwa mfano, unaweza kutengenezwa unapoambatana na watu wasiokuwa sahihi. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 33. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 33. Mtazamo sahihi unaweza kutengenezwa au kuzalishwa hasa unapoambatana na watu wasiokuwa sahihi. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Naomba tusome toka pamoja. Naomba kila mmoja fungua Biblia yako, tusome toka pamoja. Tusome toka pamoja. 1 2 3 twende. Msidanganyike. Hebu tusome toka pamoja, twende kwa sauti. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu. Neno mazungumzo maana yake kuna pande mbili zinawasiliana. Kuna pande mbili zinawasiliana. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna mtu upande huu na kuna mtu upande huu. Kwa hiyo wanawasiliana, lakini kuna mmoja mazungumzo alionayo ni mabaya. Na anasema kwa sababu umeyapokea mazungumzo mabaya, tabia yako inaharibika. Ndio maana usiniambie eti una tabia njema, ni swala la muda tu. Ukiwa unasikiliza vitu vya ovyo, unasikiliza vitu vya ovyo. Hata kama sasa hivi uko vizuri kiuchumi, ukianza kusikiliza na kutazama watu ambao ni wa ovyo, hawajui chochote kuhusu uchumi, ukawapa masikio yako, ni swala la muda, tabia yako njema inaharibika. Na namna pia ya kutunza tabia njema ni kuhakikisha unasikiliza mazungumzo mazuri, kukaa na watu wanaongea vizuri. Sasa hiyo tabia njema, hilo neno uharibu tabia njema, ondoa neno tabia njema, weka uchumi. Weka uchumi. Alafu tusome wote kwa pamoja tena. 1 2 3 twende. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu uchumi. Au tuweke uchumi mwema. Mazungumzo mabaya huharibu uchumi mwema. Au mzuri au vyovyote. Maana yake kila unapokaa na watu wasiokuwa sahihi. Kwa mfano, maskini, moja ya eneo ambalo wanafeli sana ni kujizungushia aina ya watu wa aina yao. Yaani wanakuaga na watu wa aina yao. Wanasema matajiri acha wawe matajiri acha waendelee kuwa matajiri. Na hao wanakaa kikundi kao kama maskini, wanakutanaga kwenye nani chao, wananywa kahawa pale, kijiwe cha kahawa pale. Wataanza kujadili jinsi ambavyo nchi imeenda, baadaye watahamia kwenye mpira na mwisho kabisa watamalizia kwenye wataanza kuongelea nchi ya Marekani, watatoka wataenda Asia. Ndio kikundi kao wako sasa. Na wote wale watu ukiwachunguza wana maisha yanayofanana. Mtu mmoja akasema ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja. Mwingine pia akasema nionyeshe marafiki zako nami nitakuambia wewe ni mtu aina gani. Show me your friends, nami nitakuambia wewe ni mtu wa namna gani. Lakini pia aina ya watu unaoambatana nao wataamua hatima yako. Kwa mfano, bila sema ukiambatana wenye hekima utakuwa na, ukiambatana maskini utakuwa, ukiambatana matajiri utakuwa tajiri. Ila unaweza usianze kuwa tajiri kwa hela, ila ukaanza kuwaza kitajiri, ukaanza kufikiri kitajiri, ukaanza kufanya maamuzi kitajiri. Kwa hiyo na tumeona, kwa sababu tumeona pia unaoambatana nao kutakuwa kuna mazungumzo, na mazungumzo yanaanza kubadilisha nini? Sio vya nje, yanaanza kubadilisha vya ndani ambavyo ni tabia.
Maana yake tabia ya kimaskini inaondolewa na kuanza kutembea na watu watakaokuwa wanafanya na wewe mazungumzo ya kitajiri. Yaani tabia ya kimaskini inaondolewa na mazungumzo ya kitajiri kwa tafsiri nyingine. Kwa sababu kama mazungumzo mabaya yanaondoa tabia njema, ndivyo ilivyo pia mazungumzo mazuri yanaondoa tabia mbaya. Unapotaka kuanza kuushinda umaskini, badilisha vyanzo vyako vya taarifa. Narudia tena, unapotaka kuushinda umaskini, badilisha vyanzo vyako vya taarifa. Usimsikilize kila mtu. Usiambatane na kila mtu. Usimfanye kila mtu kuwa rafiki yako. Upendo ni kitu cha lazima. Tumeamriwa na Mungu kuwapenda watu wote, ila mahusiano ni uchaguzi. Unaruhusiwa kuchagua watu wa kuambatana nao, ila unatakiwa kuwapenda watu wote. Manake upendo ni lazima, lakini mahusiano ni uchaguzi. It's a choice. Love is must, but relationship is a choice. Kwa hiyo usiambatane na maskini wenzako. Ukiambatana na maskini wenzako utakuwa maskini. Lakini pia nimesema jambo lingine ambalo ili namna ya kushinda mtazamo mbaya ni kubadilisha vyanzo vyako vya taarifa. Vyanzo vyako vya taarifa. Unamsikiliza nani sana kuhusu uchumi? Unamwangalia lakini pia jambo lingine ambalo litakusaidia kubadilisha mtazamo wako ni tafuta watu ambao wamefanikiwa. Yaani sikiliza watu ambao wamefanikiwa. Yaani siku zote usifanye kosa la kusikiliza watu ambao hawajafanikiwa, kwa sababu maskini huwa wanajua kila kitu. Maskini anaweza kukuelezea jinsi ambavyo hata tajiri ametajirika, na sababu zao huwa ni hizi. Yule usimuone vile. Inaweza ikawa yuko vile lakini analala chooni. Huwa nawapenda maskini sana kwa sababu kwenye kutengeneza sababu za kwa nini wasiwe matajiri. Ni bora uwe hivi hivi maskini lakini ulale vizuri, na wanatumia na maandiko, usingizi wa kibarua ni mtamu. Ni bora uwe hivi hivi lakini wewe unalala vizuri kuliko uwe tajiri lakini unalala chooni. Umewahi kumtembelea nyumbani kwake mtu wa Mungu kaona anavyolala chooni? Choo cha tajiri wewe unakijua, inawezekana choo chake ndio nyumba yako hiyo unayolala. Unisamee kwa sababu nakukera, lakini nakukera kwa sababu inawezekana choo chake kilivyo ndo nyumba. Basi labda niishie hapo ili usije ukaniacha mwenyewe online hapa. Lakini nataka ubakie hapo. Mwingine anasema usione anatembea gari zuri, hilo gari inaweza ikawa ni fisi. Mtu wa Mungu, hebu wewe tengeneza fisi wako hivyo basi. Tutengenezee fisi wako. Yaani wewe unajua yani jinsi ya kuogelea vitu. Usione hivyo. Ana watoto wawili tu. Inaweza ikawa hayo ni masharti hayo. Usizae sana, usizae sana. Mwenzako inaweza ikawa anajua uzao wangu pia natakiwa kuutengenezea urithi. Kwa sababu natakiwa kutengenezea urithi na nataka watoto wangu wawe watu wa standard fulani, sitaki kuzaa sana. Nenda kwa watu ambao walifanikiwa kidogo kule, utagundua hata wengine hawakuwa na watoto wengi sana. Mbali na kwamba walikuwa matajiri sana. Ila sasa hapa kwetu sisi maskini tumefanikiwa kwenye kuzaa. Ila kwenye kutoka kiuchumi hapo kwa kweli unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji neema ya Mungu. Na maskini wanakuaga kwenye mitazamo yao, wanakuaga na kauli zao zinazobebana. Yaani wana kauli zao ambazo zinawabeba wao. Sisi maskini ni mtu ambaye hajajitofautisha yeye na watu wengine. Ni mtu ambaye maisha yake anayajumlisha na watu wengine. Sisi watu wa kundi la chini. Sisi watu wa sisi. Tajiri ni mtu ambaye anasimama mimi. Na ile kusema sisi, watu wengi imewapeleka pabaya, kwa sababu hata kitu kikiharibika kwenye maisha yake hajioni yeye kwamba anawajibika kwenye hilo jambo. Anaweza akamsingizia mtu mwingine makosa yake. Ila tajiri ni kwamba maisha yake yakienda vibaya anajua ni yeye anawajibika, yakienda vizuri anajua ni yeye anawajibika. Maana tajiri anajua anawajibika na maisha yake asilimia zote. Maskini anajua anawajibika na maisha yake 10%, alafu 90% ni wazazi wake na serikali. Serikali hawajatoa ajira. Kwa nini? Kwa nini uko hivi ulivyo? Kwa nini serikali hawajatoa ajira? Kwa hiyo maskini maisha yao wameunganisha na watu wengine, yani wamewapa watu wengine nafasi ya kuwaamulia wao kuliko ambapo wao, maana ni watu ambao hawajayatawala maisha yao. Wameruhusu vitu vingine vitawale maisha yao na kuongoza. Tajiri ni mtu ambaye anajua Kama ili jambo halitafanikiwa, anayewajibika ni mimi, sio serikali, sio mtu mwingine. Jimilikishe maisha yako, mtu wa Mungu. Tajiri ni mtu ambaye amejimilikisha maisha yake. Jimilikishe maisha yako. Usiruhusu vitu na matukio vikaamua maisha yako. Simamia maisha yako. Pambana mpaka uhakikishe kabisa umeweza kuyamiliki maisha yako. Mimi jiweke, yani jiweke wewe. Usiseme wazazi. Usiseme, kwa sababu wengine ukimuuliza kwa nini uko hapa, wazazi wangu hawakunipeleka shule. Yani yeye maisha yake amewachia wazazi wake. In fact wazazi wako walipotaka uanze maisha yako walikuzaa. Kuanzia walipokuzaa walitaka uanze maisha yako. Na kwa kusaidia walikunyonyesha kwa kipindi fulani, na kwa kusaidia kwa jinsi walivyokusaidia, na kuanzia hapo wamekuacha. Kwa hiyo hawahusiki na wewe kufeli, hawahusiki na wewe kushindwa. Jimilikishe maisha yako. Kwenye mambo ya hatima hakuna wingi. Andika hilo jambo la kwanza. Kwenye mambo ya hatima hakuna wingi. Jambo la pili, kwenye mambo yanayohusiana na umilele hakuna wingi. Hayo ni masuala ambayo mtu unaamua mwenyewe. Na hapo nikisema kwenye mambo ya hatima naongelea na utajiri umo humo ndani. Naongelea na kuwa na maisha makubwa humo ndani. Naongelea na kuwa mtu mkuu huko ndani. Kwenye haya mambo hakuna wingi. Kwenye mambo ya umilele kwamba utaenda wapi baada ya kuondoka hapa duniani, hakuna wingi. Kusema kwamba sisi washirika wa kanisa fulani, hakuna sisi washirika. Wala Mungu haji kwa ajili ya kikundi cha watu, anakuja kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia jambo lingine la mwisho, hata hiyo kwenye masuala ya mafanikio hakuna wingi. Ni mtu mmoja mmoja unaamua kujipambanua, kwa sababu kwenye familia unaweza kukuta kwenye familia mliozaliwa kuna wadogo zako wamefanikiwa na wewe hujafanikiwa. Na unanisikiliza hapa, nataka ukasirike kuanzia leo katika jina la Yesu. Kitabu cha Kwa Nini Maskini Huwa Maskini ukitafute. Yaani kabisa ukitafute. Nataka baada ya hapa ukitafute kabisa. Tuue hiyo dhana ya kuwaweka watu wengine mahali ambapo unatakiwa kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo namna ya kubadilisha pia mtazamo sahihi, mtazamo usiokuwa sahihi, kwambia badilisha aina ya watu, badilisha vyanzo vyako vya taarifa, lakini pia kuna watu usiambatane nao kabisa, jitahidi kabisa, kuna watu usiambatane nao kabisa. Angalia aina nyingine ya maskini hapo kwenye mtazamo ni watu ambao wanaamini mafanikio ni ile bahati nasibu. Kwa mfano watu wanaocheza kamari. Watu wanaocheza kamari anaamini kwamba leo anaweza kulala maskini, kesho akaamka tajiri. Buku ikuletee bilioni 5. Hiyo bilioni 5 itakurudisha kwenye buku. Kwa sababu unapopanda, yani kuna ile, umeona lift inavyofanyaga watu, lift. Lift ikikupandisha vup, kama ilivyokupandisha pia itakushusha hivyo hivyo vup, ni haraka. Ulipanda juu kwa lifti, utashuka pia hivyo hivyo kwa lifti. Kama ulivyopanda utashuka. Nikiinua hii kalamu, angalia, Ashumu huyu ni maskini, nimemsaidia. Ashumu huyu ni maskini, nimemsaidia. Huyu ni maskini, nimemsaidia. Mimi nimemnyanyua. Hajanyanyuka mwenyewe kwa kanuni, nimemnyanyua. Nikimwachia ameanguka. Ila ukikua, yani kalamu ikajitahidi ikakua, ikakua, ikakua mpaka ikafikia hapa, kuiangusha sio swala la, yani hata uiachie kwa sababu imekua ikafikia hapo yenyewe, haiwezi kaanguka. Na ndio maana matajiri wanaheshimu mchakato. Wanajua utajiri sio jambo la siku moja. Tajiri yote, nitafutie mtu yote ambaye ni tajiri, anajua. Biblia inasema mali iliyochumwa kwa haraka huwa inapotea kwa nini? Kwa haraka. Tafuta hilo andiko kwenye Mithali, mali yote iliyopatikana kwa haraka huwa inapotea hivyo hivyo kwa haraka hivyo hivyo. Maskini ni watu wasiokuwa na uvumilivu. Hawana uvumilivu. Ngoja nikupatie hilo andiko. Mali yoyote iliyopatikana kwa haraka huwa inapotea hivyo hivyo kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Je, nikupatie Mithali 13 mstari wa 11. Mithali 13 mstari wa 11. Maskini wao mtazamo wao kwenye utajiri ni kwamba mafanikio ni ishu ya bahati. Na kwa sababu ni ishu ya bahati, wanaamini dakika hii unaweza kuwa maskini, dakika hii ukawa tajiri. Haiko hivyo. Matajiri wanajua mafanikio ni swala la uvumilivu ndani ya muda. Ndio maana Biblia inasema tuwe wafuasi ambao wa hao ambao kwa imani na uvumilivu walizirithi nini? Ahadi. Sasa tusome Mithali 13 mstari wa 11 uone anasemaje. Anasema mali iliyopatikana kwa haraka Itapunguka. Itapunguka. Alafu anasema bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa, atazidishiwa. Maana yake Mungu anazidishia watu wa aina gani? Waliochuma kidogo kidogo. Mithali 13 mstari wa 11. Mali iliyopatikana kwa haraka, Mungu amesema the wealth that has been gotten by vanity shall be diminished. Itaisha, itapotea. Lakini aliyechuma kidogo kidogo, Mungu anasema huyu mtu atazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kumbe mazidisho ni matokeo ya kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Wale watu wakasema kidogo kidogo ndio mwendo. In fact hii kidogo kidogo tunaitumia vizuri kwa tafsiri ya kwamba kidogo kidogo ukiwa unawekeza. Sio uwe kama maskini ambaye anafanya kidogo, anafanya kazi masaa 2, analala masaa 8. Anaangalia movie masaa 4. Alafu ataenda kupiga soga masaa fulani. Alafu anatumia kauli ya kidogo kidogo ndio mwendo. Hapa naongelea mtu ambaye anafanya kwa bidii, ambaye anataka kukua kwa sababu kanuni ndo zimemkuza. Mtu anaenda kwa hivyo. Mfano niwape mfano watu wa Mungu. Kuna wadudu ambao wanaishi, nasikia niwahi kusikia kuna wadudu ambao wanaishi ndani ya siku 7 tu. Ndani ya siku 7 tu tayari anakufa baada ya hapo. Yaani wana siku chache za kuishi. Maana yake yai litatungwa haraka haraka, kitazaliwa haraka haraka, na hicho pia kinachozaliwa haraka haraka kinakufa haraka haraka. Nilikuwa nasikia watu wanatoa uchunguzi wanasema tembo ili azae anabeba mimba kwa miaka 2 kasoro. Yaani mimba yake mpaka anazaa ni miaka 2 kasoro. Na mtoto wa tembo akizaliwa katika hiyo miaka 2 kasoro, kama nika kuku, kakuku kanakuwa kameshaangua mayai ya kutosha, vifaranga vingi vya kutosha, na kama ambao wanaviangua ndo sasa hivi vikuku hivi kinalelewa ndani ya mwezi mmoja tayari kimeshapelekwa sokoni. Yaani hata thamani yako kinachopatikana kwa haraka haraka, hata thamani yake huwa inaisha haraka haraka. Lakini sababu pia kwa nini vya maskini vinapatikana kwa haraka au vinapungua kwa haraka ni kwa sababu maskini hawajajengwa kumanage. Nikisema kumanage kwa Kiswahili namaanisha nini? Kusimamia vitu vikubwa. Hawajajengwa. Na kwa sababu hiyo wakivipata vile vitu ndo vitatumika. Yaani mali ndo inaanza kumuendesha. Unajua maskini ni mtu ambaye akipata hela utajua. Utajua. Hajawahi kushika 500,000, akipata 500,000 utajua. Kwanza akienda mahali, kwa mfano wale ambao ni walevi, akifika na hao wa meza hiyo wamekuja saa ngapi, wape. Wape na hao hiyo, wape na hao hiyo, ili aonekane ana hela. Si amepata ambayo hajaichuchumilia kidogo kidogo. Kwa sababu pia kitu kingine kinachomfanya tajiri anaumia pale shilingi yake moja inapopotea ni kwa sababu amechuma kidogo kidogo. Anaelewa. Anaelewa. Hakupata kwa bahati mbaya. Maskini hata akipoteza anaamini tena kama alivyopata ile ndivyo atakavyopata na hiyo aliyopoteza. Yaani maskini hata akipoteza anaamini mafanikio yake atayarudisha tena kwa njia gani? Kwa bahati. Tajiri anajua sio bahati, ni mchakato. Maana yake akipoteza atatafuta namna kwa mbinu zote. Anasema mtu mmoja alikuwa na kondoo 100, akapotea mmoja katika kondoo wangapi? 100. Anasema aliwaacha wale 99 akaenda kumtafuta yule mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu. Kondoo 100 maana yake ni ulifuga mmoja akazaa, ukafuga tena, labda huyo aliyezaliwa akaja akazaa na huyo aliyekuwa amezaa mwanzo akazaa, mpaka afike 100 unakuwa unajua huo mchakato wa kupatikana wa kondoo 100. Maana yake ndo maana matajiri wanathamini kidogo kidogo walichonacho, kwa sababu wanajua na wamepata na wametengeneza walivyonavyo kama matokeo ya mchakato. Ila maskini kwa sababu wao wanalalia kwenye bahati, hata vikipotea anaamini kazi ya kutoa riziki ni ya Mungu. Kazi ya kutoa riziki ni ya Mungu, na kila mtu amezaliwa na sahani yake. Misemo ya maskini, ana sahani yake. Mungu anampa yote anayetaka. Maskini wanaamini ya kwamba Mungu anampa yote anayetaka. Mungu anampa yote anayetaka. Wanaamini pia, na hiyo kanuni yao ya riziki mafungu 7 ni kwamba anaamini kuna siku itamwangukia. Yaani anaamini kwamba mafanikio kuna siku yatafanyeje? Yatamwangukia. Lakini tajiri anajua kwamba mafanikio ni kitu ambacho kinatengenezwa hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo huwezi ukakuta watu waliwahi kufanya uchunguzi wakawafanyia watu ambao wanacheza kamari kule kwenye nchi za wenzetu. Walikusanya kama watu 10 ambao walicheza kamari wakashinda kiasi kikubwa cha fedha. Na baadaye kama miaka kama kadhaa wakaja mbeleni, wakaja kuwapitia wale watu, wakagundua hali waliokuwa nayo sasa hivi ni mbaya kuliko waliokuwa nayo mwanzo. Yaani wana hali ile ile, maisha yale yale. Kwa sababu kama mtu ametumia buku akapata milioni 5, tafsiri yake ni kwamba hata akibakia na buku anaamini atapata nini tena? Milioni 5 nyingine. Kwa hiyo hata ithamini ile milioni 5 aliyoipata. Hata ithamini ile milioni 5 aliyoipata. Ataitumia anavyoweza. Kwa sababu mpaka ibaki buku, na ikibaki buku ndio akili yake inarudi. Maskini akiwa na hela, hela ndio inamuendesha. Tajiri akiwa na hela, anaiendesha hela na kuipangia hela cha kufanya. Maskini wanaendeshwa na hela. Ikiingia du, utajua. Akiingia sokoni macho yake yanakuwa yanaona kila kitu. Unaona vile viatu pale, unaona vile vitumbua pale, unaona na lile begi pale, huoni kama lile begi ni lizuri. Hela ikifikia kwenye kile kiwango ambacho alijifunzaga kuishi nacho, ndo akili yake inamwambia hela zimeanza kuisha. Hela zimeanza kuisha. Na ndo anaanza kuweka umakini hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kwa dakika hizi za mwisho ambazo nimebakia nazo hapa chache, ni msi kila mtu ambaye unatufuatilia. Kwanza kabisa, namna mojawapo ya kushinda umaskini ni kubadilisha taarifa ulizonazo. Na hii itakusaidia kuangusha mtazamo, kwa sababu mtazamo unajengwa na mawazo unayokuwa nayo, na mawazo unayokuwa nayo ni matokeo ya mambo uliyoyatazama na uliyoyasikiliza. Maanake yale uliyoyasikia na kuyatazama yanakujengea mtazamo. Moja ya kitu ambacho Mungu alimshauri Yoshua ili Yoshua afanikiwe, Mungu alimshauri kubadilisha mtazamo wake, na alimshauri kubadilisha mtazamo wake kwa kumpatia kitabu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Mungu alimshauri kubadilisha mtazamo wake kwa kufanyeje? Kwa kumpatia kitabu. Tena nianzie mstari wa 7. Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila. Maana unafanikiwa kulingana na jinsi unavyoweza kuangalia na kuchukua kile ulichokiona kule na ukiendee. Aidha kama kile kitu kinapatikana kushoto, ukiendee kushoto. Kinapatikana kulia, ukiendee kulia. Hapa anasema usiache kwenda. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba yani uende kama kile ambavyo neno linasema, usipinde, yani usipinde ukaenda kushoto, usipinde. Lakini kama ukisoma kule ukaona inakuelekeza kushoto, maana yake unaelekea kushoto. Unaelekea kulia kama inasema elekea kulia. Bila sema utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, uifuate. Na hiyo sauti unaisikia au unaiona au unaipata kutoka kwenye kitabu. Mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako, bali yatafakari sana. Maana yake ili upate cha kutafakari kutoka kwenye hicho kitabu lazima ukisome. Ndio ile alirudi pale juu akamwambia yaangalie sana, angalia upate kutenda, angalia upate kutenda, angalia upate kutenda. Mahali pengine kwenye kitabu cha Wakorinto anasema kadri tunavyozidi kuangalia neno au tunavyozidi kuangalia hivi vitu ambavyo vinatuletea maarifa, ndivyo tunavyogeuzwa kuwa. Yaani tunageuzwa kuvifanania, tunageuzwa. Maana yake utafanania unavyovisoma, utafanania unavyovisikiliza, utafanania unavyovitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu anamwambia kitabu hiki kisiondoke kichwani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Mungu alimwamulia mtu cha kuwaza. Mahali pengine napenda ile andiko Naumu sura ya kwanza mstari wa 9, Mungu anasema hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? Alafu kipengele cha pili anasema Bwana atakomesha nini? Mungu sio atakomesha mateso, atakomesha mateso kulingana na kutokana na kile unachowaza. Ukiwaza vibaya mateso yanaendelea. Ukiwaza vizuri utatenda vizuri. Na ukitenda vizuri Mungu atakomesha mateso. Ukiona mtu anatenda vibaya ni matokeo ya kwenye mawazo yake kuna usahihi aliukosa kwenye mawazo yake, na kwa sababu hiyo akaishia kutenda. Ndio maana unapobadilisha taarifa unazoingiza ndani yako zitabadilisha namna yako ya kufikiri pia.
Na namna ya kufikiri ikibadilika, mtazamo unabadilika. Kuna vitu ukiviangalia sasa hivi hautaviogopa kama ulivyokuwa unaviogopa mwanzoni. Safari ukiwa na mtazamo wa kitajiri, ukiangalia changamoto utaziona kama nini? Fursa. Kwa sababu gani? Mtazamo umebadilishwa. Na mtazamo umebadilishwa na nini? Taarifa ulizoingiza ambazo zilibadilisha namna yako ya kuwaza na kufikiri. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia umaskini na utajiri pia hapo unahusiana pia na ile matamko ya mtu hapo. Kesho tunaendelea na hiki kitu, unahusiana na matamko ya mtu, lakini pia mtu anachokiongea ni kile alichokijaza ndani. Matamko ya mtu, anasema mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi wa mtu. Na sasa kule kwenye Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilifikiri kama mtoto, niliwaza kama mtoto na nilisema kama mtoto. Maana yake alisema kama matokeo ya anachowaza na ambacho kimekaa kwenye mtazamo wake ndicho alichokiongea. Utaanza kuongea kitofauti pale ambapo umeingiza taarifa tofauti. Kila utofauti wa taarifa unaoingiza ndani yako unakusaidia uyaone mambo kitofauti. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna mtazamo ni kama miwani inayotengenezwa na taarifa ulizonazo. Kuna miwani unaweza ukaivaa ni nyeusi, jua linaweza likawa linawaka, ukiangalia kila kitu unakiona kama vile kimebeba na chenyewe weusi. Mazingira ukiangalia unaona na yenyewe mazingira yamebeba nini? Weusi. Lakini huo sio uhalisia. Ila huo uhalisia umetengenezwa na mtazamo ulionao. Kwa tafsiri nyingine, kwa mtazamo wa mtu ni kama miwani. Mtazamo mbaya ni miwani ambayo itakuletea marangi rangi ya tofauti. Au labda tukikupa miwani nyekundu, hata sasa hivi tukikupa miwani nyekundu hapa, tumewasha taa zinazoonekana white. Wewe utakavyokuwa unaona watu na vitu. Kuna rangi nyingine inaweza ikawa ni dark blue kama ni blue bahari kama hii. Lakini wewe ukiangalia kwa sababu ya aina ya miwani uliovaa, unaweza kuona kama zambarau fulani hivi na huu mwanga jinsi ulivyo. Maskini hawaoni sawa sawa kwa sababu hawana taarifa sahihi. Mtazamo ukibadilika, taarifa unazoingiza ndani zikibadilika, mtazamo utabadilika, na mtazamo ni kama miwani, utaanza kuona vitu sawa sawa.